Sana ndugu wadau wote katika kipindi ambacho tuna mgeni leo hii, ambapo kabla ya mambo yote nitamuomba yeye ajitambulishe, alafu tutakuwa tuna maswali kadha wa kadha kuzungumzia maisha ya ughaibuni.
Okay.
Karibu sana, naomba ujitambulishe kwanza.
Asante. Mimi naitwa Edna Baltazar Ngowi, ni mzaliwa wa Tanzania, nimezaliwa na kukulia Dar es Salaam, kabila Mchaga, wazazi wamezaliwa na kukulia Moshi, hamia Dar es Salaam, kwa hiyo zaliwa na kukulia Dar es Salaam, nimesoma shule ya msingi Dar es Salaam, nimesoma A level Moshi na O level nilisoma Moshi, then nikaenda nikasoma A level Mkwawa, Iringa.
Sasa hivi ninavyoongea na wewe, unaongea ukiwa maeneo ya wapi?
Niko Marekani, state inaitwa Ohio. Kuja huku mwaka 2001.
2001, back in the day.
Yes.
Nina maswali mengi sana ambayo nataka nikuulize. Lengo kubwa la hiki kipindi ni kushare mambo mbalimbali. Kila mtu anakuja na safari tofauti tofauti, changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo hii hapa inakuwa kama ni blueprint ya mtu mwingine anapotaka kuja au yuko hapa kujua mambo gani aepukane nayo na aweze kufanikiwa vipi, changamoto hapa na pale. Kwa hiyo kuuliza maswali kadha wa kadha kuhakikisha kwamba tunaweza tukasaidia wadau wengi zaidi.
Asante, nashukuru kwa kunipa nafasi hiyo. Nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu ili za kuja Marekani hawajui waanzie wapi. Ndio endelea kuendelea kuwasaidia.
Yeah, asante sana. Aya, ngoja nianze na swali la kwanza.
Okay.
Ulivyokuja wewe ni tofauti kidogo na mimi. Mimi nilikuja kama mstaafu, nimeshamaliza chuo. Wewe umekuja baada ya kumaliza high school.
Yeah.
Experience yako ilikuwa ni ipi katika umri ule unavyokuwa unakuja ukiwa umemaliza high school versus kama mtu kama mimi nikija nimeshamaliza chuo kikuu? Wewe unaonaje wewe kwa experience yako ulivyoanza maisha ya Marekani?
Mimi nilivyokuja Marekani nilikuja kwa ajili ya tu ya kutembea alafu turudi. Kulikuwa na exchange program fulani hivi, kuna jamaa mmoja anaitwa Johnson McRobert. Alikuwa anafanya hizo exchange program like kwa watu ambao ni bado wanafunzi, kwa sababu tulivyoanza ku apply hiyo program tulikuwa bado wanafunzi. Kwa hiyo fanya kama wale wanafunzi wanaenda nchi nyingine ku experience culture, then unatembea alafu unarudi.
Ndio.
At the same time unapewa opportunity ya kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nilivyotoka Tanzania nilikuwa najua nakuja kutembea, narudi zangu Tanzania, alafu naenda kwa sababu matokeo ya form 6 ndio yalikuwa yametoka, nishafaulu, kwa hiyo nasubiria nipangiwe naelekea wapi. Kwa hiyo nilikuja tu nikijua nakuja kutembea, hapo na dream zangu, naenda kutembea tu afu narudi. Kwa sababu mostly it was my dad's dream kwa sisi kuja Marekani. Yaani yeye ndo alikuwa nendeni mka experience culture, unajua kutoka nje ya nchi mnajifunza mambo mengi sina nini. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakuja tu, okay. Unajua vile unafanya vile mzazi wako anavyokuambia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilivyokuja, yani nilikuwa hata sijui like kuja kukaa au vipi, yani I was just coming like unajua unaenda somewhere, sijawahi kutoka nje ya nchi, sijawahi kutoka nje ya Tanzania. Yani Marekani ndo was my first trip, mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Yani it was scary and also it was exciting at the same time. Kwa hiyo tukaja huku, tukakutana, nikafika New York. New York tukaja tukapokelewa na hao watu ambao walikuwa tunaenda kwenye sehemu yao, kwa sababu tulipangiwa kazi sehemu ya amusement park ambayo ilikuwa Connecticut. Kwa hiyo wakaja wakatuchukua airport wakatupeleka. Kwa hiyo experience yani ilikuwa tupo tupo tu, yani hata sijui like wow. Kwa nilikuwa nafurahi tu, nimekuja Ulaya, mambo tofauti, unajua ile yani bado washamba washamba. Kwa hiyo wakati huo unajua bado mdogo, hauna malengo. Sababu mimi yani dream yangu ilikuwa najua tunarudi nyumbani zangu kusoma, na wakati huo nilikuwa nasema nataka kuwa mwanasheria, hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu.
Ndio.
Kwa hiyo yani nilipokuja nikawa nakuja Tanzania nitaondoka. Then baadaye sasa ndio unakuta watu wanakuconvince, unarudi Tanzania unaenda kufanya nini? Huyo jamaa alikuwa na rafiki yake mmoja yuko New York ambaye anasema mkimaliza programu yenu mnaweza mkafika New York tena na wasaidieni mnarudi Tanzania.
Yeah.
Pale jamaa akasema, "Nini nyumbani? Ah, mimi naenda zangu shule sina nini. Mbona shule zipo huku?" Yaani nilikuwa nipo sukumwa sukumwa, lakini akili yangu yote ilikuwa bado kurudi Tanzania. I think tofauti kati ya mtu ambaye tayari usha retire na kuja, yaani wewe tayari unakuja una malengo. Yaani si kama mimi nilipokuja nilikuwa hata sijui, nipo tu na enjoy. First time kuwa na kazi, first time kutengeneza pesa, unashika hela nyingi, unasema, "Ah, nazifanyia," yaani ilikuwa ni bado nipo kama niko kwenye dream. Kwa hiyo nadhani ukiwa mdogo na yani bado unajiona kama bado na muda, bado na muda, tofauti na mtu ambaye tayari labda una familia tayari, usha retire, una malengo yako, nini unataka, una focus. Na sikuwa na focus yoyote, sababu nilitoka nyumbani kila kitu nafanyiwa, baba nataka hichi, nataka, yani everything, like that's the kind of life I had. Then nakuja huku eti afu naanza kufanya kazi, ilikuwa tofauti. But the good thing about hiyo kazi ambayo tulikuwa tunafanya, nilikuwa ride operator. Kazi haikuwa ngumu, but shida ilikuwa lugha. Ilikuwa changamoto. Niliposoma A level nilisoma HGL. Mwenyewe si unajijua, ah, mimi mzuri, mimi kwa kufika Marekani.
Yeah.
Mtu anakuambia chips, sisi tunajua tunaitwa chips, anakuambia fries. You're like, what? Like, soda anakuambia pop. You're like, what are they talking about? Like, ilikuwa sana. Yani ilikuwa changamoto. Kwa hiyo niko tu sina malengo, sina. Then baadaye ndo baba ananiambia, hey, mnarudi lini? Disemba ishafika. Kwa sababu nilikuja Julai, Disemba imefika. Sasa tunapigia simu sina nini. The first time ilikuwa Christmas, tunamtumia mzee hela $800. Anasema, mwanangu mko salama? Yaani anaogopa. Like, anambia baba zawadi ya Christmas, anaogopa. Hey, msije mkakaa na njaa huko, msije mkateseka, mnarudi lini? Tutarudi, tutarudi. Kumbe kichwani kwetu tushana, je tuangalie. Akahuyu jamaa alikuwa New York akatuleta Ohio, alikuwa anajua watu. Kwa akatuleta Ohio. Basi tu ngoja tukajaribu. Akasema, hey, nini mwajaribu maisha Ohio, maisha simple na nini? Nikamwambia, ah, si baba yetu anatuambia kama tunataka kubaki Marekani tusibaki illegal, yani lazima labda tuwe tunaenda shule.
Yeah.
Shule zipo huku New York ni expensive, kwa hiyo mwende Ohio, kuna watu najua. Alafu kipindi hicho unajua kuna watu wengine kumkubali mtu hapo anajua hey, aje kwa mzigo, makaratasi na nini. Uzuri sisi tulipofika kule tulishatafutiwa social security, kila kitu, yani ID, kwa hiyo ikawa easy. Kwa hiyo tukija huku tukatengenezewa vitu fulani hivi kusudi iwe easy for sisi kupata kazi.
Yes.
Alafu na wenyewe tulikuwa tuna hela zetu mfukoni, yani tulikuwa tunajiona matajiri wewe, acha tu. Yaani, I think tulikuwa tumekusanya sijui dola 3,000, mimi na my sister baadaye alikuja tena. I think dola 3,000 na each, yani tunajiona da hapa tuna pesa. Imagine umetoka high school, hujawahi kushika hela zote hizo, unafika Marekani una hela hizo, hujui hata usifanye.
Yeah.
Kwa yani tulikuwa tuko tu tunasema okay, let's go try, let's try. Like tukaja huku Ohio, kazi ya kwanza Ohio tukapata contract. Ile unaenda kazini unalia, unajua unarudi unalia, nataka kurudi nyumbani, lakini una aibu sasa. Unakuta kuna wanawake wenzako umewakuta wanachapa kazi hawalii, alafu wewe unaenda kazini unarudi unalia, yaani unajililia kitu vyako tu. Ah, ilikuwa changamoto kusema kweli, ilikuwa changamoto. Baadaye ndio unakuta watu wanakuconvince, oh, you know hivi na nini. Kazi ya kwanza hiyo ambayo huko Ohio nilifanya wiki 2 tu nikaacha.
Yeah.
Nikatafuta, yaani nilibadilisha kazi iwe acha, lakini nataka kurudi nyumbani. Sasa kitu kingine alichofanya yule jamaa wa New York, unajua alichukua tiketi zetu kaa nazo. Sasa nitarudi vipi?
Yeah.
Yaani da alituweza kusema kweli. Kama sio zile tiketi ya kia mtu ungetafuta njia ya kugeuza, lakini alichukua tiketi zetu. Kwa upande mwingine naona alitusaidia.
Alifanya kitu cha maana sana. Mimi namkubali huyo jamaa.
Yeah. Akageuza. Kuna watu wengine ambao tulikuja nao kwenye same program waligeuza, walirudi. Lakini da alitusaidia kusema kweli.
Mpaka sasa hivi maanake tunasema umekaa almost more than 20 years.
Yeah.
Do you have any regret kwamba bora nisingekuja nikabaki zangu maisha ya bongo, unakula chips sasa hivi ungekuwa labda mheshimiwa mbunge?
Kweli sometimes unafikiria una regret, but sometimes I think like no, everything, like every difficult situation unayopitia katika maisha ni fundisho. Sina regret sometimes, like nikifikiria kuna watu wengine ambao nilisoma nao nakuta da kuna mtu sasa hivi ana pesa, sasa ningekuwa mimi labda ningekuwa na pesa, lakini kwa kusema ndio ni mipango ya Mungu tena.
Ndio.
Hadi mimi katika maisha yangu sikuwa na dream za kusema eti ninaweza kuja Marekani au na kwenda Marekani. Yaani baba yetu hiyo ndio ilikuwa dream yake.
Watoto wangu wote mwende Marekani, Ulaya, mimi sitaki wote, yaani wote. I guess yeye baba yetu, kwa sababu baadaye alishakuja akatuelezea, akatuambiaje, alikuwa anaangalia maisha pale Tanzania, especially kwa mwanamke. Unasoma, unafika huku, unafanya kazi, unaenda kazi mahali unatafuta kazi. Ukifika kutafuta kazi, mwanaume labda bosi anakuangalia mtoto mzuri sina nini, anataka atembee na wewe. Yaani unajua ile sasa baba yangu anaona da, haya maisha kweli wanangu, yani alafu na ukimwi sina nini. Kwa hiyo nadhani yeye ndio kila akaona bora wanangu waende nje ya nchi kuliko kubaki hapa Marekani. Kwa hiyo in some way alikuwa anaona kama anatuepusha na mambo fulani ambayo asilimia kweli serious yanatokea sana huko Tanzania, mpaka unaona aibu, yaani unaona unasikitika. Hata family member wangu mmoja ndugu yangu sasa amesoma akapata degrees na nini, kaenda akaanza kazi, anataka kuenda ku advance, bosi wake anataka alale naye yeye kusudi approve yeye kusudi aweze kwenda kusoma. Imagine, inasikitisha sana. Kwa some way I guess it was my dad's dream, so I guess we fulfilled his dreams. Then tumefika huko anashangaa wanangu, mbona amrudi tena? Then baadaye akasema I guess it was a good idea, it was a good choice for kubaki huku, sababu akiangalia na wale ambao watu tumesoma nao na da naona maisha yao ilivyo sasa hivi, anasema da, afadhali wanangu tumebaki Marekani, sababu japokuwa at that time mtu nilikuwa sina elimu ya ile only education I had was high school. I was able kufanya vitu vingi ambavyo hata kama ningekuwa nyumbani ningepata na degree ya master nisingeweza kufanya. Kitu kama mfano umeweza kujenga, kusomesha ndugu zako, kusaidia financially na yani kazi za kijingajinga tu hizi za viwandani, SDNA. Kwa hiyo ndo wanaangalia da, kwa kusema kweli kumbe ilikuwa ni jambo la maana kubaki Marekani. Yeah.
Kitu kimoja ambacho umekisema wewe, kama ungekuwepo Tanzania, dream yako ilikuwa ni kuwa mwanasheria.
Yeah.
Na ni dream ya watu wengi, nataka kusoma sheria, nataka kusoma computer science, nataka kusoma sijui nije kuwa HR, sijui nini, mambo mengi. Lakini sasa hivi nafahamu wewe ni registered nurse hapa Marekani.
Yeah.
Nina maswali kadhaa. Mimi huwa mtu akija Marekani, kitu cha kwanza ushauri nampatia, kama unataka kusoma, usipoteze muda wako, kasome medical field, hasa unesi. Kwenda kuwa medical doctor ni longer process, lakini wanashauri watu sana kwenda kufanya mambo ya nursing.
Yeah.
Kuna maswali kadhaa. Swali la kwanza, unaweza kuwaambia vipi utofauti wa registered nurse kama kuwa registered nurse hapa Marekani na ile concept ya mtu akiambiwa tu nurse anakuwa nayo katika mazingira ya Kitanzania? Kwa sababu hiyo inamfanya mtu akisema mimi ni nurse anachukulia ni ule mtu anayefagia fagia ndio nesi.
Ooh.
Hawajui kwamba hata Tanzania kuna degree of nursing Muhimbili. Watu hawajui hilo. Waambie tu kwanza tofauti hivyo vitu viwili inakuwaje?
Yani nursing, kama mimi sasa hivi ni registered nurse, also nina bachelor science in nursing. So kuna registered nurse associate degree, then kuna bachelor's. Then also kuna hizi advanced nurse ambayo ni nurse practitioner, unaweza ukawa masters, lakini mimi nina bachelor degree of nursing kwenye ni registered nurse. Sababu nursing kuna LPN ambao unaitwa licensed practical nursing.
Yes.
Chini, alafu ndio inakuja sisi registered nurse wenye associate na bachelor. Like Kitanzania ukimwambia mtu ni nesi, yani kuna wengi wanakudharau sana, yani wanakudharau vibaya mno. Hawaelewi nursing ya Marekani ikoje and how much education na how much like nurse ya Marekani si rahisi, ni ngumu. Unajua ni ngumu, yani wanakuandaa ile kweli, yani unakuwa mpaka sometimes I feel like are they training us to be doctors? Sababu vitu tulivyokuwa tunafundishwa na mambo, yani mpaka tunasema hey, are we only study this for nursing? Like it's a lot, is ni advanced like for me ninavyofikiria au hata kutokana na kuongea na watu, nesi wa Marekani kama mimi sasa hivi Bongo unaweza kuwa kama ni daktari for real, like the stuff you know, the stuff you do, sababu nursing sisi as especially registered nurse, we are more involved on the patient care more than a doctor. Wewe unafanya the all assessments, kama kuna kuanza IV, you start the IVs, you give medication, like everything, like unavyoona kwenye kama watu mara nyingi wakuta experience yao wanaona kwenye TV, unakuta mtu yuko ICU, like ni manesi au si madaktari.
Yes.
Unakuwa mtu umeshafanya kwenye food, you know, like unampigia simu daktari, hey, huyu patient yuko kwenye condition hii na hii na hii, what do you think tumwanzishe kitu fulani fulani? Daktari anakuambia okay. The only thing daktari anakuambia ni anakupa okay. So baadaye if something happen, daktari ameapprove ile order, kwa sababu sisi haturuhusiwi ku write orders, ku give orders.
Yeah.
We can suggest and everything, but daktari has to say okay, that's it. Then tunaandika, tuna nini, tuna go ahead. Au saa nyingine inaweza ikatokea life situation, unajua kwamba du, daktari, kama mfano tunafanya kazi usiku, daktari amelala, wewe ndo uko mle as a nurse, uko unamtekea mgonjwa, una feel something happen, utasema mpaka nimsubiri daktari aje? You have to start, unaangalia kama kuna code ya status ya huyu mgonjwa ni full code, you have to start right away. Then baadaye neno unasema unahangaika unahangaika, ndo wakati watu wengine huko wanapiga simu kwa daktari, this is what's going on and so and so and so and so, this is what we did, this so and so so. Anakwambia okay, that's fine, anakata simu, that's it. Kwa hiyo yani sio kama nesi ni wabongo ambao watu wanavyofikiria na jinsi wanavyodharau. Mimi kama hasa kwenye mitandao huko unakuta mtu anakwambia, oh, kwani wewe, au unakuta kama mfano watu wanajiita pharmacist au daktari wa kwenye mitandaoni, unakuta eti anafanya kama ana educate watu vitu, na I'm like, what?
Yes.
Mbona huyu anaofanya sio rahisi, sio nini, sio hivyo. Yani sijui woga wana, I don't know kama kweli hao watu ni madaktari kweli au ni pharmacist kweli, sababu
Au ni makanjanja wa mtaani tu.
wale wezi. Alafu sasa watu tatizo la Watanzania wanaamini mtu kashakwambia eti mimi daktari, that's it, wanamwamini kila anachosema yeye ni sawa. Sasa wewe unayekuja unajua kwamba huyu mtu anawapotesha watu, ukimwambia anakwambia kwani wewe ni nani? Unasema nesi. Ah, kumbe mtu mwenyewe nesi tu, alafu unatuletea like what? Like I don't know. Kwa hiyo nesi wa Marekani serious, sio kama kulinganisha na nesi wa Tanzania. I don't know how much education now they get. Last time mimi ninavyokumbuka nilivyokuwa Tanzania kulikuwa na manesi, mtu anaenda Red Cross anasomea unesi anakuja anafanya kazi. So kwa sasa hivi I don't know how much education wanapata, lakini jinsi watu wanavyofikiria nesi tu ni just nesi tu. It's not like that.
Kwenye unesi tena zungumzia swala zima la malipo, kwa sababu mi naambiaga watu kwamba hapa unesi una faida kubwa zifuatazo. Mojawapo ni stability ya kazi. Unaweza ukafanya kazi jimbo lolote ile pale as long as unakuwa registered kufanya cooperate pale, lakini ni kazi ambayo katika medical field hata financial crisis iwe kubwa namna gani, nyie kazi zinaendelea kuwepo.
Kazi nazo guarantee.
Lakini mbili ni kwamba malipo yake ni makubwa tofauti na mtu wa kawaida. Unaweza kukuta mtu mwenye PhD ya political science anafundisha chuo kikuu anapata sometimes nusu ya au nesi anapokea mara moja na nusu au mara mbili ya mtu mwenye PhD ya mambo ya social science. Kwa average kuna utofauti, najua majimbo kama New York, California ambayo ni expensive au DC huko nani, tofauti na majimbo kama vile Ohio, Kansas, Missouri ambao ni still average. Lakini kwa mwezi tuchukue kama hujaamua kuongeza masaa, alafu ukiongeza masaa how much can you make kwa mwezi?
Unaweza kumake more than 5,000 kama umerelax.
Relax hapo, ambapo by relaxing watu ni kufanya kazi ile siku 3 kwa wiki.
No, mara nyingi unakuta sehemu nyingine zinakuwa masaa 12, kwa hiyo unaenda siku 3 zako kawaida kwa wiki, that's it, siku 4 uko off. Ile umerelax. Unaweza kutengeneza at least 5,000. Oh, kama ndo sisi wasogo unatengeneza 4,000. Nesi inalipa kwa sababu average, mfano hapa Ohio, let me say Ohio. The first time mimi nilivyomaliza shule, nilimaliza shule mwaka 2013, the first degree ya registered nurse. Kuna sehemu walikuwa wanaanzia dola 27 kwa saa, kuna wengine wanaanzia 25, kuna wengine wanaanzia 22. So it depends na wewe unakwenda wapi. Kwa hiyo imagine unamaliza shule, wewe ni nesi, unaanza na dola 27 kwa saa. Hapo ni like regular floor, like a medical med surg. Ukienda specialized floor, mfano umeenda cardiac floor, umeenda labda what do you call ICU, au umeenda psych floor, inaongezeka pesa 30 au zaidi. Watu mpaka dola 50 nao wanatengeneza kwa saa. Yes. Kwa hiyo nesi serious, upande mwingine mwaka jana corona ilipoanza nikasema dada, najuta kuwa nesi. Yaani ile unajua nikashesha kupanic ya corona. Lakini baadaye nikasema you know what? Hebu imagine wengine watu wanapoteza kazi, watu hawajui wanakula lini. Sema kweli vitu vingine tunalalamika, lakini nashukuru mimi ni nesi kwa kweli.
Yeah.
Kwa sababu uhakika wa kula upo, uhakika wa kazi upo, unaweza like mimi saa ingine mimi I usually have more than one job. Naweza nikawa nafanya kazi one place full time, then inaweza nikawa na sehemu nyingine part time, alafu naweza nikawa na agency. So now I have three jobs, more than three, but I just usually naangalia kama mfano na sasa hivi nimepata new job which is pays a lot more than $7 more than hiyo ambayo nilikuwa nayo before. So ile ambayo nilikuwa nayo before nime drop down to PRN, so I go there as needed. So huko ambako nimeingia sasa hivi nafanya kazi siku 3, masaa 12.
12, 12, 12, yeah.
Mbili. Kwa hiyo siku 3 zako, then you're done your full time with full benefits and everything. Then huko kwingine ambako ni PRN, so siku anasema, "Ah, moja leo nipo off, moja niangalie saa fulani, siku fulani." Unasema mfano shift zinaanza 7 mpaka 3, wewe unachagua, mimi nataka kuja saa 3. They don't have no choice kwa sababu wewe sasa now you make the call, they need you. So unaingia pale saa 3. Kama leo nilivyokuambia naenda kazini, umeniuliza unaweza kuja saa shift ya asubuhi au ukafanya 12 hour, nikasema nitaingia saa 2.
Yeah.
They don't have no choice, unachagua sasa. Yani wewe nao ndio unakuwa na power sasa. Hiyo ndio uzuri wa kufanya kazi ya PRN. Agency job ni like unaenda different places, kuna agents tofauti. Kuna agents ambao wanafanya wanakulipa at least dola 40 kwa saa, ni kwenda ya kawaida.
Ndio.
Au ukachagua ukafanya kwenye COVID flow, wao wanalipa dola 55 mpaka 65. Kwa hiyo unaangalia tu, unaangalia, ah, leo nichukue hii. Yaani unachagua. Na agency nyingine au mpaka dola 70, like mfano wakiwa so desperate, like let me say, unajua watu wanafanya call off Marekani, wengine hawapendi kufanya kazi, unakuta like, ame call off few hours before, unaangalia, mimi naingia kwenye app, unaangalia dola 75 kwa saa. Nainuka, click, go.
Alafu ambacho wazungu hawajui kwamba ni Mchaga.
Hawajui. Hiyo ndio faida ya kuwa na kazi zaidi ya moja. Yaani umekaa tu unajisikia, ah, mimi niko bored leo. Kama mfano kuna jamaa mmoja, yeye ni LPN, yani yeye ni less, education yake ni ndogo kuliko yangu. Ni Marekani mweusi. Ya Christmas, around Christmas time. Anasema ya Christmas alikuwa amejikalia zake nyumbani, amesha iko bored. Akaangalia kwenye hiyo app ambayo agency ambayo tunaitumia inaitwa IntelliCare. Akasema akaangalia akakuta kuna mtu sijui alicall off au vipi, I don't know. Wanahitaji mtu for 4 hours. Ameangalia $108 per hour. Click, kaifanya kazi masaa 4.
Wow.
Alipofika kule, hasa shift yake zinakaribia kuisha at 3. Then I guess mtu mwingine aka call off shift ya mchana. Wakamwambia, "We can double your pay if you stay." Jamaa ka stay 200 per hour. Amestay. Nikamwambia hata mimi ningestay, niambia nipe 16 hour, 12, whatever, I don't care, nikastay. Kwa hiyo nursing serious, I don't know kama kuna kazi nyingine ambayo unaweza kufanya hivyo masani, unaangalia tu. Kama hizi crisis time, kuna watu wanalipa dola 150 kwa saa. Yaani kusema kweli, japokuwa everybody is having crisis, kwa health field sisi tunachekelea. Yaani mpaka saa nyingine nikawa naongea na mtu, sema rafiki yangu, da, kama mwaka huu tusipokuwa matajiri basi. Lakini dhambi, yani ina maana tunaombea hiyo corona iendelee wakati
I mean, in another way, sio dhambi. Jiulize muuza majeneza. Ukinunua jeneza nakwambia karibu tena.
karibu tena. Kwa kweli, yani mtu anataka kuja Marekani, amefanikiwa kuja Marekani, hata kama kuna hii kasumba nyingine wa Tanzania, oh, mimi nimesoma Tanzania na degree yangu, nije nianze si nikasomee unesi. Seriously, you can start and go in school for 2 years, you'll be done and then unaanza kuchekelea kule matunda yako. Nursing, eh, kuna wanaume sana unakuta wengine wa West Africa alitoka huko serious, kuna mtu unajua alisoma political science, atoka huko kwao, baba yake alikuwa mtu mzuri, sijui ana mapesa, wameishi Ufaransa, sijui nini, wamemaliza, kamaliza shule, kapelekwa hizi shule za maana hizi, ameletwa Marekani shule, fika huko anakwambia anasomea political science. Baadaye unamkuta tuko naye, tuna nani, tunasota naye huko. I'm like, wow, unajua kwa sababu tumezoea manesi ni wanawake, unakuta mwanaume unajiuliza, how did this happen, how umekuwa, especially wewe umetoka Afrika. Ah, nilikuja hapa hivi na hivi, nilisomea hivi political science, kutoka huko na kazi haipatikani au siwezi, labda nirudi Tanzania, Afrika, na mimi tayari nimeshafika huku, my mind imesha change, naona hii kitu nimesomea haina market. Akaamua ingie nursing, piga zake 2 years.
Na mimi ndio maana naambia watu from the beginning kwamba make up your mind.
Yep.
Usije hapa kama huna scholarship. Kuna scholarship akwambia kasome kozi fulani. Okay, unaweza kusema kwamba si unanilipia niko hapa Marekani. Kwa mimi mfano naambia okay, una full scholarship dola 60,000, soma kozi fulani. Lakini unakuja kujilipia au unaenda kupiga kazi alafu ndio uchukue na loan sijui madude gani. Never go into this social science, unakuja ku waste your time.
Au mtu anakuambia nasomea business management. Whose business you gonna manage in America?
Ndio hapo utafanya business gani hapa?
Yani saa ingine unakuta watu wanakaa Afrika wanakuwa wabishi, serious, wabishi.
Ujue zile kozi ambazo tumezisoma Afrika kutokana na context ya Afrika, most of them sio applicable katika mazingira ya hapa.
Yeah, here in America they do not. Haziwezi. Like, lakini saa ingine unakuta mtu unamshauri. Mimi kitu ambacho na I wish nilivyokuja mwanzo, I wish ningepata mtu wa kuniambia from the beginning, usi waste your time, fanya hivi na hivi, this is what you do. So, then ningesema, you know what, kweli mimi mwenyewe nimeanza, nimefanya kazi kiwandani, nimeanza kiwanda cha plastiki, kama ushakusikia Sterlite, makontena haya nani, vyombo mfano unakuta vimeandikwa Sterlite. Nimeanza, nimetoka hapo nikaenda kwenye kiwanda cha chakula, nika forklift zile na maji, mtu umetoka nyumbani, mtoto wa ile wase mtoto mayai sijui waseme, alafu eti huku Marekani nasukuma forklift, unaenda kwenye hiyo warehouse wanaweka mizigo yao ile unabeba unaweka kwenye forklift. Nikaona haifa, nikatoka nikaenda, yani nimehangaika hangaika kazi viwandani, nikafika nikaishia kwenye kiwanda cha cheese. Kiwanda cha cheese pale nilifanya muda, baadaye ikawa unajua mtu una nani, I don't know, wabongo I guess sisi tunakuwa na ule moyo, kazi yako unaipenda, unafanya kwa umaarufu, yani vizuri. Sasa nikawa nafanya hiyo kiwanda cha cheese, nikawa nafanya kazi vizuri nini. Sasa nikapewa line. Sasa kule si inakuja na speed. Sasa anakuona huyu anaweza, speed inaongezwa, so that means more production. Sasa unawekwa hapa Edna ndo hapa. Yani so I had a line na mimi nilikuwa pale kwenye kuna nini cheese, kuna jinsi unazipanga zinaenda zina package zina go next. So I was fast. Then you stand for hours. Hicho kiwanda kipindi cha summer kulikuwa na masaa. Tulikuwa tunalazimishwa kufanya 10 hours every single day, 6 days a week. First of all unafurahia zile pesa. Maana then baadaye unachoka. Mgongo na nilienda kukumwa na mgongo. Sasa ukiwa nikaenda hospitali nikafanyiwa therapy, daktari akaniambia unatakiwa upunguze, uweze kusimama nayo. So kwenda kule sasa kule umwambie mzungu, eti umwambie uwezi, hakuelewi. Hakuelewi kwa sababu anaona sasa nani atafanya hiyo kazi? Production itapungua. Lakini na line leader production yake inapokuwa kubwa, basi wanapewa bonus. Alafu wewe kwamba mimi siwezi, amweke mtu mwingine, kila anayewekwa hawezi.
Yes.
Ilikuwa kasheshe. Yani nani wangu like labda alikuwa mpaka ikafika to the point like unajua wakati tumekuja afu kitu kingine makaratasi yako hayajakaa sawa, unaogopa hata kulalamika. Yani unaogopa kulalamika. No, ikafika to the point I was like okay. Nikagombana na huyo line leader sasa baadaye kuja kupeleka ofisi akaonekana kweli alikuwa wrong. Na vile nilikuwa na karatasi from the doctor that I have to have a light duty, lakini yeye alikuwa hataki kuelewa. Baadaye huko kwenye ofisi kugundua hey, tunaweza kupata in trouble, wakamsema nani, ile akakasirika akaacha kazi. Then baadaye nikaona da, hapana hii kazi. Then ikaja idea, I don't even know nani alinipa idea. Nikasema you know what, I need to do something different. Ndio nikaja idea sasa, nikasema ngoja nikasomee STNA. Nataka ruksa ya wiki mbili, nataka kwenda Afrika na emergency, kwa sababu hapo huna vacation time, you have to take time off. So nikadanganya nikasema nataka kwenda Afrika na emergency, nataka from this time this time off. Hapo tayari nishajiandaa naenda zangu shule. Nikaenda nikasoma STNA 2 weeks, then nikarudi nikafanya na mtihani, nikarudi nikawa naendelea kufanya kazi wakati natafuta kazi. Then baada ya mambo kukaa sawa, nikaacha ile kazi nikaingia STNA sasa. Unaona hii ndio hiyo waga tunasemaga kusafisha matako ya wazungu maana STNA. Sasa STNA nayo, STNA at that time wakati nimeanza 2005 nilikuwa nalipwa, 2004 naanza nilikuwa nalipwa $13 13.65 per hour. Imagine.
But lakini kumbuka kipindi hicho the minimum wage katika Ohio unakuta ilikuwa kama dola 6, dola 5.
Ilikuwa ndogo sana. Alafu naenda kusafisha wazee dola 13.65 an hour.
Kwa hiyo
Na mimi tena nilikuwa nazipiga hizo hela. Sasa kitu kingine hatuna, sina nani malengo la nani weekend ikifika tushalipwa shopping, tunanunua mavitu maviatu na nini, tunapeleka Bongo, tunapeleka ndugu zetu Bongo. Yani nilikuwa sina nini, nipo tu bado msimu bado young, sina malengo na nini. Wakati sometimes nasema da, I wish at that time ningekuwa na akili ya kufanya vikusave na kufikiria kama sasa hivi ningekuwa
umenunua stocks za Facebook kipindi Facebook imeanza.
imagine sasa fika hivi kama za Amazon. I'm sure at that time zilikuwa very very cheap, but now haishikiki.
Kwa hiyo da, yani kwenye health field even, another thing, hiyo kazi yangu nilikuwa nalipa 1365. I was able kujengea mamangu nyumba. I was able kusomesha ndugu zangu wawili. I was able kujisikia, ah, si baba leo dola 100, dola 200, yani kazi hiyo ya STNA. Then baadaye nikaona du, hii nitakuja kukaa hapa mpaka lini? Nikasema, well, you know what, I need more. Ndo nikaanza kufikiria niende shule tena, nianze kufikiria nisome nini. At that time nursing haikuwa kwenye kichwa changu. Nikasema ngoja nikasome massage therapy. Nikaanza mpaka shule, madarasa ile prereqs, fika huko story watu wanaambia, "Eh, ndugu yangu hivi na hivi," sababu saa ingine si unakuta kuna watu wengine labda na nursing na nini, lakini kuna masomo fulani mnakutana mnasoma, sasa mnapiga story nini, mtu anakwambia, "Hey, unasomea nini?"
Yes.
Mimi naambia mimi na major kwenye kitu fulani, mimi na major nutrition, mimi naenda social work. Sasa mimi nikasema nataka kufanya massage therapy. Kuna mtu akaniambia, "Eh, ndugu yangu, utamaliza shule na usipate kazi." What? Sasa ngoja nianze kufikiria, nikaanza kufikiria labda ngoja niende kwenye physical therapy badala ya, yani nursing haikuwa kwenye akili kwangu. Basi nikasema ngoja nijaribu physical therapy. Nikawa nimemaliza prereqs, nikaingia kuna hours ambayo you have to do kabla hujaanza kuapply kwenye program. So you go to a community ambao wanafanya hizo service, unaenda kuna call of someone. Nikaenda nikaangalia, nikasema, "Phew, this is so boring." I'm like, sababu I'm like, how am I going to be able to do the job like huko huko? Yani nikasema, alafu a lot of lifting, which ambayo nilikuwa nakimbia kwenye CNA. So I'm still gonna be lifting people. Unajua mtu akiwa anafanya physical therapy, saa ingine hawezi kusimama hiyo.
Yeah.
I'm like, no, this is not. Then ikaja idea, nikasema ngoja nijaribu nursing. Nursing nilikuwa naiogopa kwa sababu watu walikuwa ni ngumu, ni ngumu. Sasa najiuliza, na Kiingereza changu cha bongo nitaweza? Kiingereza hichi cha kwetu cha bongo cha kuunganisha unganisha nitaweza? Lakini baadaye nikasema, you know what, I'm going. So nikasema kuna wengine wanaanza LPN ndio wanakuja, mimi nikasema I'm going straight to RN. Kama if I need the money, I want the bigger one. So nikasema I'm going straight to RN. Nikaenda kwa hiyo nikaongea na ni advisor kwenye same college nilikuwa naenda, nikaongea naye akaniambia, okay, next utakuwa ufanye hivi na hivi na hivi, these classes. I'm like, okay. So nikaanza hizo classes. Ikafika to the point the classes that I did nimezimaliza na nimepata good grades ku apply kuja kwenye nursing program, sababu nilikuwa kwenye community college.
Yeah.
Tena kuna waiting list 2 years from there. I'm like, ah. Nikaenda nikatafuta shule fulani ya private ambayo ni more expensive, but you go straight in, wanaangalia grade zako na kama ushakuwa na experience kwenye health field unaingia. Kwa hiyo mimi nilikuwa na GPA ya 4 point something at that time, yani nimefika hapo nimeshafanya kazi as STNA tayari na experience, nikaingia right away. So nikaanza nursing kwenye shule fulani inaitwa Othman College ambayo ina hospitali yao kubwa tu hapo. So nikaanzaga associate degree kwenye nursing.
Kwa hiyo mpaka hapo nikikuambia tu kwamba nikuuliza swali kwamba vitu gani ambavyo unajuta kwamba ulichelewa kujua na unawish ungevijua, ni kwamba from the beginning ungejua. Kitu cha kwanza ambacho nimekijifunza toka kwako ni kwamba what is the right cause, na right cause kwa maisha ya hapa, kwa sababu tayari mfano ukisema nabaki Marekani lazima uangalie kozi ya hapa itakayokufanya uishi vizuri. Na kitu cha pili umemention ni katika masuala mazima ya money management, na hilo ni kosa la sisi wengi watu weusi hasa kutoka bara la Afrika, lakini tu hata kwa hapa hapa ukija kuliangalia ni kwamba tuna assume tunajua kutumia hela kwa sababu umeona kanunue nyanya, lakini zile sio hela yako, hela ambayo umeitafuta mwenyewe na kuipangia budget, alafu na concept ya investment tunakuwa hatuna.
Yes. Yeah. Una.
Unajikuta kwamba mtu unakuja kuweza kustaafu tayari umeshakuwa na miaka 55 60 ndio unaweza kuanza kuna kustaafu, lakini kama ungenunua stocks, shares, sijui kwamba mwaka 2005 kama ni international student ukinunua kadhaa, sasa hivi miaka 20 ijayo tungekuwa tunazungumza habari zingine.
Unajua kama hiyo swala la stock, yani, may I wish I was talking to a right person. Mwaka nilikuja nikaolewa na Marekani nikazaa mtoto mwaka elfu mbili na ngapi? 2009 na 10. Kuna kijana mmoja Mtanzania, yeye naye alikuwa haya mambo anayajua. Sababu hapo kitu kingine Watanzania wengi ni wachoyo. Anajua kitu yeye hataki kushare na wengine. Sijui hata sielewi kwa nini. Alikuwa anajua mambo ya stock. Baba yeye achukua stock ile, mimi niko na vihela vyangu hapa, alafu nishafanya tax return hapo sasa. Na vihela vya tax return na vihela vya shule. Kwa sababu shule kuna sababu na mtoto kuna jinsi ulikuwa unafanya saa ingine unapata more money back kwa sababu credit ya kwa shuleni. Na huyu jamaa ndo alikuwa ananifailiaga tax Alikuwa anajua kutufailia tax bwana. Ukipata dola 6,000 ukiziangalia unajiona tajiri. Sasa alikuwa anajua jua mambo ya stock. Akaniambia wewe yani fanya stock hivi na hivi. Nikamuuliza sasa mimi nikala nini? Nikasema you know what, nikatoa dola 2,000 nikaenda kanunua stock. Kuna sehemu fulani hapa inaitwa Ameritrade. Nikaenda nao hivi na hivi nikachukua stock bwana.
Yeah.
I didn't know which stock kuchukua at that time. Nikachukua stock gani ya kijinga jinga. Baadaye si ile stock inashuka chini. Sasa mimi sinajua nilikuwa na hapo naangalia. Nika dola 1,000 imekata. Na mimi nilikuwa mjinga, si nikaitoa ile hela. At that time Apple I'm sure ilikuwa so cheap mwaka 2000 na ngapi? 2009, 2010, Apple ilikuwa so cheap at that time.
Iko bado ya. Iko bado kidogo.
Lakini wakati mimi nilikuwa naangalia sema, nitoe dola 50 kwa kununua stock moja. Unajua ile akili za kimaskini, serious for real. Nikanunua sijui stock za dola 5 5, dola 10, who knows? So then nikawa nazo rundo, kumbe hizo stock zenyewe they don't really do good. I didn't root it, I choose the right one. But the person ambaye alinishauri niingie huko hakunipa the right direction. Yaani kama aliniambia hapo kaniachia hapo.
Na hilo ndio kitu ambacho mimi huwa na kasirika sana kwa sisi immigrant na hasa immigrant wa Kitanzania, ni kwamba mimi nikikwambia bwana stocks unazifanya hivi, wewe ukipata hela kama wote tunakuwa wote katika Apple, Apple hawanyang'anyi hela kwangu kukupa wewe.
Yeah.
Mimi nikikwambia bwana, ukiapply kazi katika federal job to be diplomat, ukawa diplomat, hawaninyang'anyi kazi yangu.
Yeah. Yaani da tunakuwa yani sisi tuna roho za aina gani? Sasa hata sielewi kusema kwa Tanzania tuna roho za aina gani.
Ni huwa nasema ni kamati ya roho mbaya.
Ni kweli at that time nilikuwa na vipesa vya hapa na pale ambavyo ningekuwa leo naweka dola 500, kesho mia ngapi. Hey, by that time almost how many years? 12, 10 years now. Ningekuwa nina pesa nzuri jamani. Ningekuwa
Hata tu kwa ajili ya kusema masuala tu ya kununua stocks. Yaani mtu angekwambia, tungeambiana mapema bwana, kuna kitu kinachoitwa masuala sio compound interest. Weka tu kiasi fulani kila mwisho wa mwezi kwa dola 200 au dola 100.
yeah.
Miaka 20 ijayo ungefikia, lakini hapo mambo hatujui.
Kipindi hicho mambo yalikuwa so simple, tofauti.
Nikuulize swali lingine. Wewe ulikuja kujua credit card na credit score umuhimu wake baada ya miaka mingapi ya kuwepo Marekani?
A lot of years like recently pretty much. Kwa sababu nilikuwa mimi nanunua kitu cash tu. Nilikuwa na kadi moja nili apply. Tena alinishauri kufanya kitu kama hicho ni mtu wa West Africa. Unajua ni ndugu zetu wa West Africa wanakuja hapo mpaka wasema da, yani yule mtu tulikuwa naye hivi mimi amekuja yani sasa hivi angalia mtu ana own business. Si tuko hapa mpaka tunasemaga mpaka mimi siku moja tukaongea na rafiki yangu anaitwa Neema anatengeneza mawigi sema hivi tunakoseaga wapi si wa Tanzania? Yeah, serious. Watu ambao mimi nilikuwa na hang nao at that time wa West Africa. Tena mimi kwenye masuala makaratasi ni huyu jamaa alinishauri. Mimi I'm like si like like hey, yeye akaja papa makaratasi na nini, sasa hivi ana own construction company, ana
Ndio hivyo, wengi West Africans wana own business, bigger business au kiwanda kabisa. Lakini sisi tunaenda tunawaza zaidi kwenda kufanya kazi, kufanya kazi, tunasahau kwamba kuna swala investment na business.
lakini alafu pata sheki yangu nikanunue si viatu vya Gucci, si nikanunue vitu gani. At one point mimi nilisha fall into that. Wakati nimemaliza shule mwenyewe, nimesha I think yeah, nimemaliza nani, nimemaliza my associate degree. Nikaja nikanunua Cadillac. I'm like najipongeza mwenyewe na but anaweza kujitetea at that time nilipata kwa bei nzuri kusema kweli, but vitu vingine tunapenda ile flashy flashy things. Then nilipokuja baadaye ile gari ikaja ikagongwa sina nini, nikaja nika upgrade nikanunua Benz truck. Hata mpaka sasa hivi like 2 years ago last time like yani huu ujinga nilofanya. I'm like yani mtu una uhakika pesa sipo itaingia itaingia, lakini vitu vingine unatakiwa fanya hivi fanya hivi. Kama ningekuwa ile pesa ningeinvest kwenye stocks, lakini at that time I didn't know kuhusu stocks. Mimi sasa ningeinvest kwenye stock. Sasa hivi imagine mwaka huu ningekuwa na hela ngapi? Yaani ningekuwa kwenye position gani? Yaani ningekuwa na position nzuri. So recently kuna mtu Mtanzania swa yani mpaka namshukuru kijana sana. Ni Tanzania anaishi state nyingine. Story story tu hivi na ile mwaka jana mwanzo mwanzo wa mwaka wakati oh stock zina nini tunapiga story tu, nikamwambia hata mimi nimeshakufikiria kufanya hicho kitu, nishakunwa huko 50 wakati nimepoteza langu dola elfu changu 1,000 ni hata 50.
Yeah.
Akaniambia fikiria hivi na hivi, okay. Akakaja tena few months later anauliza ulishafanya ile kitu? Nikamwambia wala sijafanya. Hey, akaja kuniambia unajua mimi nilichukua stock fulani ya Tesla, akaniambia
Yeah.
mwezi wa nane anakwambia nimecash out, nimespend, nimepata more than 1700 profit. I was like, "What?" Hapo ndo nikaamka, nikasema, "What?" Hapo nikasema, "Eh, kumbe hichi kitu inalipa."
Nilikuwa nasoma yesterday or the day before yesterday kwamba wakati jamaa wa Tesla yuko anazidi kumodify zile blueprint zake nini, hali ikawa ni mbaya sana, akafikia maamuzi ya kuiuza kabla haja kutoka katika mazingira makubwa. Akaomba kuwa na meeting na yule nini, nani, Tim Cook, whatever, yule ambaye mkuu wa nani wa Apple sasa hivi baada ya Steve Jobs hayupo.
Ah, eh.
Jamaa aligoma hata kuwa na meeting na jamaa wa Tesla, ambao ni moja kati ya decision ambazo anakuja kulaumu Tesla sasa hivi ni over, ni billion billions, like na alikuwa anakwenda kumuuzia yote.
Tutie maskini, wow.
Jamaa akagoma hata meeting akumweka kwenye meeting.
Ah, kwa dharau. Unajua saa ingine mabaya anatupeleka pabaya.
Yeah. Unaona, kwa kuna hivyo vitu vya namna ile pale. Haya, swali lingine linakuja, kitu ambacho tunajisahau sisi kama immigrant ni swala zima la kuwaza kustaafu.
Ndio.
Na tunapozungumzia kustaafu tumezungumzia masuala ya stock, tumezungumzia masuala mengineyo. Lengo kubwa la kustaafu sio maana yake kwamba lazima ufanye kazi mpaka ufikishe miaka 65 unafanya kazi kampuni ya mtu.
Kweli.
Unaona? At what time, after how many years baada ya kuwa Marekani umeweza kufikiria kwamba I need to have maybe 5 more years, then I have to do my own business. I have to own something, whether hapa au nje ya nchi, lakini I need to find something ambayo itaniwezesha mimi kama mimi kuwa na income ambayo inakuja hata kama niko nimesinzia inaendelea kuwepo.
Mimi hilo swala tokea niko nyumbani, like mindset yangu always, sitaki kufanya kazi, sitaki kufanyishwa kazi na mtu, nataka niwe my own boss, kwa sababu baba yetu hata hajasoma serious, lakini baba yetu from ujana wake ana own business yake mwenyewe. Baba yetu anasema yeye alipokuwa mdogo alikuwa na dream, alikuwa na moshi huko, alikuwa siku na jirani yake, alikuwa anaenda mjini anarudi jioni kachafuka magrisi, yani fundi wa magari. Sasa anasema itakuwa kama hivyo, na yeye kweli serious, yeye kaanza mapema dream yake akaifulfill, akaendaga sijui Dodoma, dada yake mkubwa alikuwa aliolewa Dodoma, akaenda Dodoma, then sijui akahamia Dar es Salaam, akaenda akapata kazi kwenye Copper Motors, I think General Motors, kampuni fulani hivi kubwa ya magari kwa pale Dar es Salaam. Then kutoka pale ndo juzi ananihadisia, ananiambia babake, baba wewe, saa ingine nafanya kazi hivi, anasema masaa, nikamwambia unajua mimi ndo nilikuwa nafanya hivyo, nikamwambia unafanya, anasema anaingia asubuhi 8 to 4 anaenda Copper Motors, hiyo Copper Motors si General Motors. Jioni anaenda kuhangaika mwenyewe kivyake vyake, huko ana hustle kivyake vyake kusudi dream yake sasa awe na business yake. Alikuwa anafanya jioni hivi na hivi kama side hustle. Baadaye akaja akaacha ile, ana own business yake mwenyewe. So tokea mimi nazaliwa namuona babangu ana business yake mwenyewe, sijawahi kumwona babangu eti ameajiriwa. Kwa hiyo na mimi nasema ile uhuru, anakuwa anytime anakuwa nyumbani, ile anajipangia masaa yake. Yani always I was like, man, nataka kuja kuwa kama mama dad. Hivi hata kama nilipokuja huku Marekani nilikuwa sema, you know what, ngoja niende nikasome hivi na hivi, then baadaye niweze kupata nani pesa ambayo itanisaidia niweze kufungua business yangu. Kama nilivyoingia kwenye nesi na nikawa nasema, you know what, ngoja niingie kwenye nesi, najua nesi ni unaweza kupata pesa haraka haraka, then hiyo pesa itanisaidia nifungue business yangu, tofauti na kufanya kazi zingine za kawaida, ita take a long time mpaka ukusanye sida nini. Sasa kila nikijaribu sema what kind of business do I want hapa Marekani, si afadhali sema Tanzania hizi hapa Marekani wajiuliza business gani? Yaani unajua mambo ni magumu hapa strict, sababu nikisema kwenye business za health so strict, so risky, I'm like, ah.
Yes.
Sasa I try Tanzania, nishajaribu sana Tanzania
Kuna changamoto zake na zenyewe mziki wake.
sana mkubwa, lakini sijakata tamaa. Zipo ambazo nimeanza hapa na pale, lakini sijakata tamaa, but I have like a target by at the end of maybe this year or this year I need niwe nimeshafanya hivi, nimeshafanya hivi, nimefika to the point like at least natengeneza this amount income per month na relax unavyotaka. Hata hapa vile vile kuna business ambayo nataka niifanye ambayo I'm working on it, sio na hivyo na investment kwenye stocks nako nimeshaanza last year tu ndio nimeanza hizi stocks jamani. I'm here in Marekani for 20 years, but nasema everything happens for a reason. Kwa hiyo Mungu amenionyesha hivi, maybe this is the right time. Kwa hiyo everything is sio kuregret, ni kujifunza, ni kujifunza.
Swali lingine ni kwamba Mimi leo tunatafutana kitu kimoja. Mimi ndoto yangu ilikuwa tangu niko darasa la 5, nitakuja Marekani, nitasoma Marekani, nitaoa Marekani, nitafia Marekani. Mimi nilikuja katika kwa namaliza chuo kikuu na kuja hapa tayari, hiyo ndio kwa mimi niko katika ile pale. Wewe ulikuja alafu baadaye down the road, okay, naweza nikabaki. Unaona? Sasa kuna utofauti. Mimi kama kwa sababu kwa ndoto yangu, kwa mfano decision ya kusema kwamba nakuwa raia wa Marekani ilikuwa ni easy decision kwangu kwa sababu nilikuwa nimeshajipanga kisaikolojia. Decision kusema mimi nitabaki hapa forever, it is easy.
Mimi nilikuwa
Wewe kama wewe, at what time uliamua kwamba hapa ndio nyumbani kwangu, kwamba yes natokea Tanzania, kwamba I can stay here for more than 20, 30 years to come, 40 years takuwepo hapa? Ilichukua muda gani kufikia hiyo decision?
Ilichukua muda kwa sababu mimi nilikuwa nasema narudi Tanzania, lazima nirudi Tanzania, lazima. Yaani kwa sababu familia yangu yote sipo kule, then I'm so close to my family. Yani naona huku niko mbali, yani especially afu kama ukiwa na mtu amefariki kwenye familia da inaumwa, narudi nyumbani, narudi nyumbani. Yani decision nilipokuja kufanya kwamba okay now ngoja nani, mimi ilichukua muda baada ya kuchukua sema kutafuta uraia, ilichukua muda kweli. Yani kwa bado still I was against it. But kuna huyo kijana mmoja huyo mnani ambaye ni West Africa akaniambia, "Edna, look at this, una mtoto sasa hivi Marekani, umeng'ang'ania tu uraia wako wa Tanzania, unakupa nini sasa hivi? Alafu una mtoto wako, look at your child's future. Je, ni unaiona hii future yake iko Tanzania au future yake iko pale?" Nikasema da, lakini kweli. Nikaanza kufikiria, nikasema ngoja niamue tu. Akaniambia una mfano kitu something happen, labda wewe uko Tanzania uko na mtoto wako, wewe unafika Marekani watakuja kuchukua wewe, watakuchukua mwanao watamleta huko, so nao wewe uko kule, mwanao yuko kule. Nikasema he, ngoja nikaamua ngoja nikafile. Yaani nimefile uraia so hata 6 years or 7 years tena tokea nimekuwa raia. Ilikuwa bado ni oh, ma vitu vyangu nilinunua Tanzania, si ma viwanja manini zote, nikichukua uraia wa Marekani napoteza. Hiyo ndo kitu ilikuwa naambia look at your child's future, ndo nikasema da, lakini kweli. Kwa hiyo ilinichukua muda, yani bado.
Na leo I mean, usiku huu nimerekodi video moja kuambia benefits za mtu kuwa raia wa Marekani. Nimepost katika YouTube ya Kiingereza na kwa nini mtu kubali kuwa American kwa benefits zilizokuwepo, na mojawapo ni kwamba unapoangalia future ya mtoto wako, kwa sababu mtoto wako, chukulia mfano, anataka kujiunga na CIA, anaweza akakutana wakati mgumu sana, kwa sababu mama yake sio raia wa Marekani.
Oh, I didn't know that.
Yaani ni kwamba atakuwepo, lakini kwamba how can we trust huyu mtu ambaye sio mama yake sio Marekani, kwamba allegiance yake bado iko nchi nyingine. Hata kujiunga na jeshi, mfano, kuna kazi huwezi kuwa intelligence officer.
Hata kama
Kwa sababu ni kwamba mama yake ni anaweza kawa bado, yani kwamba baba yake au mama yake bado ana allegiance kwa kuna unaweza kumkia mazingira baadhi ya fursa nyinginezo, mtu ambaye yuko mazingira fulani. Kwa hiyo kuna advantage tu kwamba go ahead and chukua uraia katika mazingira hayo.
alafu na kitu kingine nacho kilinimotivate, sababu kama sasa hivi mimi ni nurse na bachelor degree, kuna kazi nyingi za government
Na hiyo nimeizungumzia kwamba kuna government jobs, alafu kwa chila government jobs unaweza kufanya private, lakini ni contract na federal ambao unahitaji kushika sensitive document, huwezi kuishika, you are not a US citizen.
hawakupi, so you don't, sababu za zile benefits zake ni nzuri, huwezi kupewa kwa sababu sio raia. Ndio hicho, that's another thing nimesema, you know what, it's about time now. Na like now mimi naona ni kusema kweli nchini kwetu kama tungepewa fursa za sisi kuinvest ingekuwa, au tungepewa ile dual citizenship, nadhani ingekuwa faida sana kwa nchi yetu, lakini jinsi wanavyotubania unakuwa hauwezi kufanya mambo mengi. So si mimi bado napenda nchi yangu, na nikipata fursa ya sema ni invest full kuinvest Tanzania, inaweza kugo 100%, but sasa hivi naogopa.
Ndio.
Nikienda kule ndio baadaye mambo kesho kesho kutwa kila siku mambo yanabadilika, naweza kupoteza kila kitu. Kwa hiyo unaogopa. Kwa sasa hivi yani tumekuwa kwenye wakati mgumu kweli, nasema da, kama kitu fulani labda nikitaka nifanye hivi na hivi siwezi. Yaani ni wakati mgumu, lakini sasa unaangalia, je, faida ni niwe raia wa Marekani niwe Mtanzania, kama sasa hivi hali Tanzania ilivyo. Sasa niacheni.
Mimi miaka yangu 5 ya kwanza, mwaka wa kwanza nilikuja kama kufundisha program ya kufundisha Kiswahili chuo kikuu, nikamfundisha mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili nikafanya masters na nikafunga ndoa mwaka huo wa pili. Kwa miaka yangu 5 ya kwanza nilifundisha, nikafanya masters, Nikafunga ndoa, nikachukua green card, nikawa na mtoto, nikachukua na uraia. The first 5 years.
Unaona
Kwa nilikuja mimi niko strategic.
ndo malengo. Mimi nimekuja, nimespend na nimewaste a lot of time, niko tu na enjoy, naenda huku na ndo faida ya nani sasa ya kuja, at least unakuja na malengo.
Na ndio maana mimi naambia watu, huwa naambia watu, mtu akinipigia simu, bwana mimi nimepata nakuja kufanya masters, nakuja kufanya nini, namuuliza swali, umekuja forever au unarudi Afrika?
Arudi Afrika, yep.
Na nikamwambia kabisa kwamba na hiyo decision inabidi uifanye kabla hujavuka airport. Yaani ile unaposhuka pale New York au the port of entry kama ni South, San Diego wherever, unaposhuka pale airport, hiyo decision inabidi uwe nayo. Nimekuja hapa ku stay forever. Kama nimekuja na kuondoka, kusanya hela zako, weka experience yako, kusanya na hela, nenda ka invest kule. Kama nimebaki hapa, the first thing, how to get green card legally, how to get this one legally, kwa sababu hapo ndio maisha yako yote itakusaidia kufanya hizo decision quicker na mazingira ya namna ile pale.
Yeah, kipindi nilichokuja sisi eti si mambo ya kufikia green card wala tatu hakuna hiyo. Alafu Watanzania lakini watu wabaya. Hivi kuja tu yani sina mbele wala nyuma ya, lakini uzuri wake tulivyokuja mimi na mdogo wangu tulipewa ile student entry ile ambayo mimi niliweza mpaka kwenda shule. Na kuna watu wengine walikuja kama visitors, ukishafika hapo ikishakata sijui ndio ukisha expire umeexpire. Mimi nilikuwa sina time ya expire. Ile wanahitaji ile kadi ile ukipewa unapewa airport inaonyesha labda you can stay for this long.
Ya ni nani, nimesha ya naifahamu nani, nimesha ya kipindi hicho cha nyuma kwa wanabandika kwa stapler.
Haingia sasa baadhi nikakata safari kagumu,
Siku hizi wanaingiza kwenye system, wanabandika kwa stapler.
kilikuwa kata safari kigumu, unasema expiration date uko open, hatukupewaga hiyo sisi. Kwa mimi nilipoingia Marekani nilionekana kama mwanafunzi, na hiyo ilinisaidia mimi kwenda shule. Sasa imagine I didn't know those stuff. Ningejua tu right away ningeenda shule, lakini unawauliza watu. Afu kitu kingine, upande niliokuja ulikuwa Wazanzibari wengi. Sasa natafuta mtu ambaye anaenda shule, hakuna mtu anaenda shule. Ndio delay sasa na mimi kwenda shule, kwa sababu unauliza mtu, hamna mtu anayekupa nani maelezo. Ikaja ikatokea bahati sasa, sijui ilikuwaje, akatokea akasema kuna Mtanzania fulani hivi anaitwa Victor, hebu muulize na nani hapo. Nishakaa sijui mwaka miaka miwili, ndio nakuja kwamba kuna Mtanzania fulani anaitwa Victor. Victor sasa alikuwa anaenda shule, ndio nikasema afadhali ngoja nianze kumuuliza. Nikaanza kumuuliza. And then kitu kingine kibaya, nilikuwa na boyfriend hapo at time. Sasa wewe tu unaongea na Victor, sio unapiga simu, anaingia wivu sasa. Mambo mengine haya. Yani hiyo tu ilini delay. Yule boyfriend yeye alikuwa japokuwa ni Mzanzibari, alikuwa ameshasoma sasa, nikaja naye kaja mtu mzima hivyo. Mimi bado ndo mtoto mdogo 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 nini, anakuja sasa ile I don't know, na kitu kingine mentality ya wanaume wa Kitanzania sijui niseme, hawataki wewe umzidi.
Yeah.
Sasa mimi from moto mimi nilikuwa napenda shule na najua kabisa lengo langu at least niende Marekani shule. Maana hata kama sitaenda Marekani shule Tanzania, at least kuliko Marekani niende shule. Ndio hiyo kichwa changu ilikuwa kinanipelekea hivyo. Mpaka kuja kukaa nisha waste 5 years, 4 years almost 5. Then nakuja napata na nini ndio kwenda shule. Then baada ya kwenda kujiandikisha sina nini mambo ya shule, then but the first nani akaanza changamoto, oh, nataka mtoto sema ndugu yangu. No no no. Huyo nitakii mema. Yaani ameanza kwenda kwenda shule ananiambia nataka mtoto. I was like no, sitaki mtoto mpaka nimalize shule. Then nikaanza shule sina nini. Then the first semester nikapata GPA kubwa. At that time hata GPA sijui. Barua imekuja tu. Namuuliza, hey, hii barua hii maana yake nini? Kuja, kumbe una akili. I'm like, what do you mean kumbe una akili? Yaani yale madharau, unajua mpaka yale madharau mpaka hey, I'm like, hey, kumbe ulikuwa unaniambia na mbombo, nikamwambia nimesoma form 6 na nimefaulu vizuri. Nikamwambia nimekwambia nimefaulu, ulikuwa nafikiri ni utani. Yaani mtu kuna wale watu wanakurudisha nyuma, yani I was like wow. Kwa hiyo ikawa zile changamoto, sasa mtu unaenda shule lakini mtu yeye huku hivi. Sio mambo usaidie, tulikuwa tunaendekeza mapenzi na mtoto nilikuwa nampenda, basi nikawa nimekuwa mjini.
Rule number 1. Sikiliza kwa makini, rule number 1. Ukienda Kigoma kula migebuka. Ukienda Mwanza kula sato. Ukija Marekani unajua maana yake ni nini? Sizungumzi sana, sije watu wakaja kunikomalia kama yule jamaa kwenye nani aliyezungumza mambo ya kuhonga wakamkomalia, lakini the only other way ni vizuri uwe na mtu ambaye especially katika hizi nchi ambaye yuko tayari kukusupport.
I know that's another thing wa Tanzania. Si hata kama mimi katika kudeti kwangu wa Tanzania Hawakusapoti. Serious. Mimi baadaye, serious, I don't know, this is kama personal, ni katika watu ambao nishai kudate wa West Africa, serious, wamenisupport to the point I was like, wow, mbona kaka zetu wa Kitanzania hivi hawafanyi vitu kama hivi?
Huku wengi wanakusupport mkishafunga ndoa wengi, lakini kwenye dating bado kuna wengine wanakuwa na zile mentality kwamba kama competition. It's not a competition. Kwanza moja, wewe na mimi wote tulikuwa na masters, wewe na mimi wote tulikuwa medical doctors au is more income.
We are creating the family, yeah, we creating the future for our children. Why not? Yeah, exactly. Nishakuwa na mtu Mtanzania. Oh, yeye alikuwa haendi shule, mimi niko naenda, yeye anafanya kazi kiwandani. Kiwandani anapata masasi na nini na anatengeneza pesa. Wakati mimi naenda shule, vile nafanya kazi part time, pesa yangu hivyo ndio hivyo hivyo tena sina. Akaja tu one day akaniambiaje, what happened? Wewe ukishamaliza shule utakuwa unatengeneza more money than me. And I'm like, what's wrong with that? Yaani mtu kasha,
Mbona una make money, more money than me now?
yeah. Kwa hiyo sasa mimi nitakuwa juu sasa. Si unajua mtu anajua nursing, akimaliza nursing huyu anakuwa ameniputa, japokuwa yeye anaweza kama labda na supervisor position, still me I'll make more money than him.
Yeah.
What's wrong with that? That's fine. Sasa ile ikawa matatizo yameanza, akasema hey, nikawasi nikalia, nikasema da, yani mpaka ikafika to the point I was like, wow, mimi wa Tanzania na mikono. Yani serious. Yani wanakurudisha nyuma, yani hawataki uende huko. Wanataka hapa wewe hichi, mwanaume yawe juu. Ndio wanavyotaka wao. Sasa kama mimi nina dream zangu, especially sasa hivi nishaacha, nisha divorce. Alafu na mtoto. I like good life. I want a good life for my child. So now I'm in full speed. I'm like, I need to create a future for my child. Then mtu anakuja anakuambia eti uslow down, eti kusudi upate mwanaume akulee. What about my child? Kama sasa hivi mimi nampeleka mwanangu private school. Mimi mwanaume gani atakayekuja kunioa? Nikae ni relax, nyanyue miguu juu, amlipie mwanangu dola 5,000 10,000 kwa mwaka. Kama mimi mwenyewe sijajichangamsha. Mwanaume gani atanifanyia hivyo? Especially Mtanzania. Hii sasa nililie ndoa. Nikasema forget about ndoa. I have a child, this is the future I want. Nataka at least nikija leo kesho nimekufa dunia hii, namwachia mwanangu a good investment, anakuwa nimesave pesa, nimemwachia good life insurance, vitu kama hivyo. So siwezi nikarelax nikasema eti nimtegemee mtu mwingine anifanyie vitu kama hivyo, eti kisa nataka kuolewa. Nikamwambia wewe, mimi mambo ya kuolewa sasa hivi hata sitaki tena, sifikirii. Serious. Watu wanaona ringa sina nini, I'm like no, siringi. I have a future. Like serious, kuna Mtanzania mmoja aliniambia kabisa, Edna, wanaume wengi hapo unajua wanakuogopa. I'm like, wananiogopa kwa nini? Wanasema unapenda, wanaona kama unapenda pesa. And I'm like, of course na but pesa zangu.
Nani ambaye hapendi?
Hivyo hivyo. I was offended. I'm like, what do you mean? Kwa sababu unajua hapo ndo naendesha Benz sasa. Watu wanaogopa.
Umebadilisha toka Cadillac ukaenda kwenye Benz.
Oh, you know, Cadillac gari small, yeah? CTS. Nime upgrade, nimechukua Benz. Sasa mtu anakuona unapita eti akapendeza na Benz, watu wanakuogopa. I'm like, tatizo ni someone. Unaelewa? Nyana na leo naendesha Benz na nini? I work for, na wengine wana kasumba mbaya kwa sababu unaendesha Benz lazima utakuwa umehongwa. Sio wewe. But for real, 100%, mimi vitu vyangu vyote ni mwenyewe nanunua, nimelipia mwenyewe, nime pay off.
Sio.
That's it. Sina eti kusema eti mwanaume kanunulia gari. Mwanaume gani anakuja kununulia Benz jamani Marekani?
So, maisha ya hapa.
Hapo kwa maisha ya Marekani unaweza ukaongwa viela vya hapa na pale, lakini mtu akununulia Benz, anaweza kununulia kanani kitoyota au kihande Benz. Hapana. Sasa watu wanakuogopa, eti wanakuogopa, but you don't know me, you don't know personal. Of course napenda pesa, napenda maisha mazuri.
Na unazifanyia unafanya kazi lazima relax mali yangu ya.
Ndio maana nimeenda shule kusudi najua mwenyewe napenda maisha mazuri, hata kama sitakuwa mtu ananipa maisha, najipatia mwenyewe maisha mazuri na mwanangu. Kwa sababu kitu kingine nimekuwa, baba yetu alikuwa every weekend au most of the weekend tunaenda picnic, tunapelekwa huko. Kwa hiyo nimezoea yale maisha. So I want the same life kwa mwanangu or even better. So I have to work for it. So siwezi nikakaa nikarelax nisubirie mwanaume eti aje anipe. Na nguvu nazo, nimetoka Afrika jamani, kama nije hapa nilegelegee opportunity kibao Marekani. Why? Sasa ndio baadaye mtu anakujaji eti oh, unapenda pesa. Of course sikatai kwa unapenda pesa. Hiyo sikatai, but pesa za kwangu mwenyewe natengeneza mwenyewe, kwa sababu sitaki kukaa eti naomba omba, sina sipendi. Mtu anaweza akawa na mimi akanipa, sikatai, napokea. Sababu nishakuja Mtu ana pesa, ana pesa kweli kweli. Kipindi hicho nimerudi the second time nachukua bachelor's degree. Mpaka saa nyingine alikuwa ananipa hela naenda kulipia ada, na ada ya shule ilikuwa ni 4,000, 5,000 per semester. Anaandika cheki, chukua. I'm like, eh? I'm like, eh? Huku Marekani kumbe watu wanaonga. Hapo hawezi. Of course siwezi kukataa, lakini yeye mwenyewe alishanikuta tayari na benzi langu, unajua ameshanikuta niko kwenye standard fulani. Kwa hiyo akaona, ah, huyu anakuangalia una ujisi na nini, wow, I really like it the way unani maisha yako. Akaniambia, you know what, I can see you in the future hivi, na akaanza kunisupport sasa. I never ask, sijawahi kumuomba. Ghafla tu from one day, why you work? Sababu ilikuwa kitu okay. Na hiyo wakati nilikuwa na bachelor degree, ilikuwa na course zetu zilikuwa 5 weeks. Every course ilikuwa, nilichukua ile hybrid course, like 5 weeks, 2 weeks off, then you go back another 5 weeks for another classes. So ilikuwa hiyo program yetu. So naweza nikafanya 5 weeks niko shule na slow down kwenye kufanya kazi, nafanya masaa ya kawaida. Then nikishamaliza ile 5 weeks, nimemaliza class tu,
2 weeks unapiga kufa mtu.
napiga masaa. Sasa anashangaa, vipi wewe available? I'm like, no, I'm busy, naenda kazini. Why you work so hard? I'm like, I have to pay off na nini, kwa sababu huwezi ku move on kama huja pay off ile klasi zako za nyuma kusudi uregister to another classes. So that was my style. I was so I'm like, oh, how much you have left? I'm like, ah, nimebakiza kiasi fulani. Okay, anakuja na kuandikia cheki, yani anakusupport serious mpaka I'm like, wow, sio mke wake lakini ni just girlfriend, like mtu anakusupport hivyo. Imagine mtu, I'm like, wow, this is the kind of like people at least you need. Sasa unakuja huku Mtanzania anakwambia eti slow down upate mtu akukulea, utaendelea vipi? Like serious. Na mimi nina ada yangu ya shule na ada ya mtoto inanisubiria, na bima ya mtoto na yani na japokuwa nimenani una mume ambaye ana child support anatakiwa alipe, sometimes halipi, so I cannot just relax. Maisha yangu they have to move on. Napenda kusafiri. Ikifika sasa mimi, you know what, nimeshajifanyia, nimeshajifanyia vile vyangu mbili tatu, let's go to this state, let's go here, let's go to Hawaii, napenda hayo maisha. I have to work, siwezi kujirelax tu. Of course napenda vitu vizuri, lazima uvifanyie kazi. Watu wanakujaji, watu wananijaji vibaya mno. Sasa nikifanya niwe na relationship, mtu hana mwelekeo, why ni waste time? Why tunapotezeana muda? Sababu kama mtu hauna mwelekeo, go ahead. Juzi juzi, serious, I got to the point, nikafika to the point I'm like, haya mambo ya kuendekeza mapenzi haufiki mbali. Kama mimi ningeendekeza mapenzi, sina ndoa.
Inakuwa penzi kitovu cha uzembe, mambo ya Ngoswe.
Mume wangu nilikuwa naye alikuwa na wivu serious, mimi ningeacha shule nisingefanya kazi. Yani alikuwa anataka niwe mama nyumbani. I'm like, what? Nimekuja Marekani niwe mama nyumbani? I'm like, ndugu yangu, hapana. I have dreams and I wanna do what I want. Plus tuna mtoto. This is what I, and even tushaongea naye tuanze business ya group home. Akaja sijui kaona vipi, kaenda kachekachua huko, oh, ah, nikafeli. Nikasema, you know what, huyu mtu anataka kuni pull down wakati mimi nataka ku move forward. Ikafika tofauti tukashindwana, nikamua tupate nani, to divorce. Japokuwa I didn't want divorce na yeye hakutaka divorce, but for future, my future and my child's future, that was the best decision. Nisingekuwa hapa nilipo kama ningeendelea kuendekeza ndoa na mapenzi. Kwa hiyo kuna vitu vingine sana vinaturudisha nyuma tukisema tuviendekeze, lakini ukiwa na msimamo, ukiwa unajua unataka nini, unaweza kufanikiwa vizuri sana. Marekani unafanikiwa vizuri sana.
Swali lingine ni kwamba the more tunavyozidi kukaa hapa sasa hivi tumeshakuwa raia, tunaangalia mambo mengi nini, unakuwa na watoto, watoto wataenda college mbeleni na mambo mengineyo. Umesha kufikiria kwamba nikija kuamua kustaafu katika nikifikisha miaka 65, 70 au 60 naweza nikamove kuishi katika nchi nyingine, either Tanzania au Puerto Rico au Philippines? Umesha kufikiria kwamba nitaenda kuretire katika nchi fulani tropical country na sio winter craziness? Umesha kufikiria hiyo?
Yeah. Nishai kufikiria hivyo, nasema especially Tanzania, serious, nyumbani. Nishakaa to the point I'm like, you know what, mwanangu akishamaliza high school, akishaenda college, nitakuwa kule Tanzania na nyumba yangu na mabiashara yangu mfano, nakuwa kule kama ndo my main home. Then huku Marekani nitakuwa na nyumba nyingine ambayo najua mwanangu hii nyumba, kwa hiyo itakuwa tunakuja kutembea na yeye atakuwa anakuja kutembea back and forth.
Unakuja sama.
Na hiyo kwa sababu kuwa na passport ya Marekani ina make things easy.
Then napenda kusafiri, nitakuwa na uwezo wa kusafiri. Ba mimi plan yangu ya kuretire, nataka ni retire before 60. That's 60 ni mbali, man. Ni mbali. 65 sasa hivi naona mbali. Kwa hiyo nataka ni retire kabla ya hapo, at least ni enjoy maisha.
Kwa sababu kuna picha moja nilisha kuiona which makes a lot of sense. Kuna mzee, mke na mme wake walienda Disney. Wamefika pale wamesinzia, jamaa wanarusha kwenye vile video wanazunga wenyewe wamesinzia mle ndani. Sasa unafanya kazi, unakuja kuanza kufanya safari hizo, umeshazeeka vya hatari. Baadaye
Ndio maana mimi sometimes, yeah, sikiliza, mimi sometimes nafanya kazi, I'm like, you know what? Hatujaenda somewhere, twende, ngoja nasafiri mwanangu, twende somewhere, twende huku, twende huku.
yeah.
I'm like, okay, let's go.
Naona kama recently umetoka Florida, ulienda ile Disney World ya nani ya Florida nani ya unaenda huwa unafuatilia, unasafiri mara kwa mara.
Yeah. Najitahidi kwa sababu nasema, you know what, another thing is mtoto, kitu kingine ambacho nimelearn kuhusu watoto, unaweza kumnunulia toy, madude gani expensive, hawa appreciate more, they appreciate the time spent with them. Kama mwana, the first time nimekasema wow, kumbe mwanangu anapenda hivi vitu. Ilikuwa birthday yake 2019, 2019 18. Kazini tu, oh, my son's birthday is coming. I'm like, oh, namfanyia party. I'm like, I don't know. I don't even have the money. I don't even know what I'm gonna do. Unajua pesa at least dola 500 elfu kufanya party ya maana. Alafu uzuri wake yeye huko shuleni kwao watoto wa kizungu wakifanyaga mapati, wanafanya mapati kweli kweli.
Yeah.
Alafu na yeye wakifanya party, you have to invite the whole class.
Yeah.
20, like, ah,
Kwa sababu huwezi kuinvite mmoja wawili, inakuwa ni discrimination, inakuwa kama ni bullying, watu wanaweza kama kuna complication nyingi katika watoto, psychology nini. Kwa you have to give the invitation everybody whether you like them or you don't.
you have to. So nikakaa nikasema, you know what, sasa hivi sina hata hela. Mama mmoja kazini, alikuwa mgonjwa wangu maskini, nilikuwa namwekea IV mwenyewe, naongea naye, sina hizo piga story. Akaniambia, je, ushakwenda sehemu fulani Baltimore, sehemu fulani kunaitwa kuna marina fulani hivi. I'm like, no, what is it there? Akasema check it out, mpeleke mwanao utaenjoy. Nikasema hey, ngoja nimcheck it out. Hey, nikacheki nikaona wow, you know what, I'm gonna try. Alafu kutoka hapo nampeleka mwanangu museum Washington DC. Kaambia surprise, nikabook hoteli, nikanani jioni time nimemchukua, piga safari. Mimi waga mimi kudrive, I don't mind kudrive, especially in the summer. I don't mind to drive 5 6 hours. Mimi na mwanangu tumeingia kwenye gari au tunaamua tunaenda. Basi nikachukua, ndio si surprise, tunaenda wapi? Tunamwambia you see, you see. Tukafika huko, the hotel tulofika ilikuwa hoteli nzuri, dola 200 na per night. But I was like, you know what, something for my child. Ameingia ile hoteli kwanza, yuko, what mommy, this is like a Trump Tower. I'm like, what? We should have rolled in with the tuxedo and stuff. I'm like, boy, like really? Ilikuwa hoteli nzuri, like the price ilikuwa kidogo chini kwa sababu I don't know, kuna mtu alinisaidia kuitafuta. Unajua kuna watu wengine wanapenda sana mambo ya discount, wanajua kutafuta discount.
Yeah.
Mtu akanitafutia nikaipata yote, ilikuwa nzuri. Ile kufika tu mwanangu alifurahi, unajua alifurahi. Tukajua vitu gani tulifanya hapo tulipokuwepo, tukaenda kwenye nani, aquarium, tukaenda, anapenda hivyo vitu aquarium, tukaenda kwenye boti, tukaingia kwenye boti, tukaenda nani kama for a tour, tukatoka tukaenda out, tukala out. The next day nika drive 1 hour to Washington DC kwenye museums, like serious. Then one day, 2 days tukarudi. Alishukuru akasema that was the best trip ever, best present. And I'm like, what? Alienjoy mpaka ikafika kuna vitu vingi saa ingine wanaandika shuleni au sijui akaandika hiyo mpaka akachora mimi and my mom tulienda, yani akasema that was the best. I'm like, watoto jamani, vitu vidogo vidogo tu. Then birthday nyingine nikamwambia Alex, mimi kipindi hichi nimechacha, sina hela. Columbus, twende Columbus, tukaenda Columbus, so tukaenda wapi? Kwenye zoo, tuka spend one na wote tukageuza, amefurahi, ameenjoy.
Yeah.
Baba yake huko kamfanyia party party, nakwambia sina nini, anakwambia I don't care about those things. Yani mwanangu uko very simple, nakwambia mimi I don't take care about those material things and I enjoy to spend time. So hapo ndo nikaona wow, kumbe hivi ninavyo spend time naye, tunaenda huku tunaenda huku.
Na sisi wabongo tunasema hivyo vya wazungu hivyo.
Kweli so I'm like, kwa hiyo mimi naishi maisha kama wazungu au watoto wadogo wana appreciate sana tu sana. Kwa hiyo mimi ndo nikamwambia, you know, from now on every birthday zako trip, babako atakufanyia party, mimi na wewe tunaenda trip. So that's why mwaka jana tukaenda Disney na nikamsurprise.
I always my dream to go Disney. Nikasema I'm taking you to Disney. Na tukaenda Disney, alienjoy Disney na Universal Studio.
Yeah.
Alifurahi vibaya mno, alifurahi.
Mimi nilienda Disney for the first time on my honeymoon.
Japokuwa tunaona alafu hey, kitu kingine unakuta kama kazini kuna kipindi fulani mwanamke mmoja ananiambia ana watoto watatu sijui watano sijui, ananiambia yeye na mume wake eti wanaenda on a cruise na wakitoka kwenye cruise wanaenda Disney. Kama oh, kwa nini mnapeleka mtoto Disney? Akasema it's too expensive. Niko what? Sasa I'm like, how you gonna go to Disney ambazo ni most like kwa watoto ndio wanaenjoy bila watoto wako? How you not gonna feel guilty? Akasema no. I don't know. I'm like, I can't. Because I'm like, everything I have to include my child. When hizo small moments, yani wana cherish like for a lifetime. Na ni kweli nakumbuka kama ni aniu nilivyomaliza my bachelor's degree nikapewa nitaka nifanyiwe graduation na huyo mpopo sasa. Wapopo maana tunaita wapopo.
Yeah.
Ananiambia nifanyie graduation kama zawadi. Nikakaa nikaanza kufuatilia graduation mara nikasema yani naenda kuhangaika ninunue chakula, nichukue holi, then kutoka hapo kuhangaika kusafisha, unawalisha watu, alafu mtu anakuja mikono mitupu. Ah, nikapata so much stress. Na nikasema you know what, bora niende somewhere nikaenjoy. Akaambia okay, chagua. Basi nikaamua alamu. Nikaamua ndo nikatokea ikaja from nowhere nika Bahamas. Nikasema okay, I'm going to Bahamas na mwanangu. Okay. Mimi na mwanangu kwenye ndege tukaenda zetu Miami, tukaspend one night, tukaingia kwenye cruise, tulienjoy kusema kweli, tulienjoy. Yaani vitu vidogo vidogo tu yani. Yaani ya una include mtoto wako, unaweza ukafa leo hujampa, hujamwachia nyumba, hujamwachia nini, lakini huo ni urithi
Hakuna memory yoyote ile pale.
Yeah, hiyo ni memory for real, ni memory ya kutosha. Napenda kusafiri kusema kweli. Napenda kwa sababu hata mimi mwenyewe baba yangu ndo alipokuwa nani anatupeleka huko, anatupeleka, yaani zile memory I'm like wow, tuwa tuna spend time, tunaona baba yetu anatujali, japokuwa alikuwa anafanya kazi sana alafu ikifika weekend ana spend time na familia yake. Kwa hiyo na mimi the same thing I like to do for my children and I enjoy too. I mean na enjoy kwa kwenda sehemu nyingine tofauti tofauti.
Yeah. Mimi nimekuuliza maswali mengi sana, nakupa opportunity na wewe uniulize maswali kadhaa.
Yeah. Hata sijui nikuulize nini. Kama vile vile mtu kama mimi kunishauri kwenye masuala ya investment. Maanake I'm so interested kwenye mambo ya investment right now.
Mimi kuna vitu ambavyo tena si recently nilifanya presentation moja kwenye umoja wa Daikota ambao ni wa Tanzania walioko hapa Marekani kuzungumzia masuala ya ulipaji wa mortgage.
Oh, I think I saw somewhere diaspora. Nikasahau ku
Yeah. Yeah, lakini vile vile nimetengeneza YouTube video ya Kiingereza yote na ya Kiswahili yote. Njia ya kwanza ambayo mimi namshauri mtu, kuna kila mtu ana mtazamo wake katika masuala ya saving.
Yeah.
Ila mimi kama mimi, one of the best way ni kuhakikisha unalipa mortgage yako haraka sana ili uweze kuwa na muda wa kuinvest ile hela kwenye vitu vinginevyo, na hata kama ukauza ile nyumba unaweza ukauza kwa faida kubwa na ukachukua full cash ukaenda kuanza maisha sehemu nyingine. Sasa kawaida sisi immigrant tuna wengi hatujui, mimi mwenyewe nimechelewa kujua kwamba unapoenda kununua nyumba unapewa miaka 30 utalipa dola 1000 au dola 950 au dola 1200. Wewe unasubiri ni miaka 30.
Relax.
Ila ukichukua kwenye ile miaka 30 kusema kwamba unakwambia ulipe dola 1000 ukaongeza dola 100 kila mwisho wa mwezi, unaweza kujikuta umepunguza miaka 5 katika ile pale.
Benzi langu ndo my first car ambayo nilifinance. Nilikuwa nafanyaga hivyo. Nilikuwa nataka nilipe dola 300 sina ngapi, nilikuwa nalipa 400 na every month. The way nilikuwa nafanya, hela inatoka moja kwa moja direct deposit kwenye account. So every 2 weeks wanatoa dola 200, I think dola 200 na.
Kwenye,
Kwa hiyo inakuwa hata huyo mtu wa benki aliniambia hata kama ikiwa dola 10 au ngapi imezidi kidogo tu inasaidia.
yeah.
Na nililipa like a year and a half early. Kwa hiyo nayo imesaidia kukata interest down.
Kwa kuna kitu kama cha namna, kuna mtu mmoja alinitengenezea, jamaa wangu mmoja tunafanya naye kazi, alinitengenezea hii nini Excel, kwenye Excel akaitengeneza formula ambayo ukitaka naweza kukufuadia. Ni kwamba anakuambia ukiongeza dola 10 inapunguza muda gani, ukiongeza dola 100 inapunguza kiasi gani, au unaweza kusema ngoja nipunguze ni miaka 30, mimi niamue kufanya ndani kwa muda wa miaka 20, inakwambia ongeza dola 15 au ongeza dola 100 na ngapi. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho nawashauri watu binafsi, ukilipa mortgage yako area, Inakusaidia mambo mengi. Sasa hivi hapa hata mfano tutokee msiba Tanzania, kitu cha kwanza unaogopa kwenda, hata kama unaenda muda gani, kwa sababu ya kazi. Kazi means mortgage au kazi means rent.
That's true.
Ila kama nikiwa nimesolve tatizo la rent au mortgage, ni kwamba mimi nikitokea kitu naweza kama kata miezi 5, sina hasara sababu si mali yangu. Nikirudi tena nikiamua kufanya kazi McDonald, matumizi yangu ni madogo, kwamba naweza kama ni gharama ya bills za ni utilities na vitu vidogo vidogo. Kwa mimi ushauri huwa naambia, I mean, in my opinion, kuwa na ile freedom na ile kwamba kutomuogopa mwajiri na mambo mengineyo, the first thing ni kulipa mortgage, alafu then unaanza kuinvest ile hela ya mortgage. Sasa kushamaliza ndio inaanza unafanya aggressive investment.
True.
Unaona, hicho ni kitu cha kwanza ambacho nakifanya. Lakini kitu cha pili ambacho nawashauri sana watu wengi, nimejifunza na niko katika process ya kukifanikisha hichi kitu, ni kwamba ndio maana nasema faida mojawapo ya kuwa raia wa Marekani, unapata federal jobs.
Yeah.
Sasa kwa hizi federal jobs za kufanya kazi hapa Kansas, Missouri, sijui nini, DC, Ohio, wapi, unafanya federal job overseas.
Oh, okay.
Ukifanya federal job overseas, kwa mfano unaweza, mfano sasa hivi wewe una uwezo wa kuapply kwenda kuwa consular officer, US diplomat. Unaweza ukaapply kwenda kuwa political officer, diplomat, kuwa economic officer, diplomat huyo.
Uh-huh.
Ukienda ile kazi ambao unafanya kazi masaa ya kawaida, unalipwa minimum wa kuanzia, kabla mambo mengineyo, unaweza kulipwa dola 80,000. Alafu kuna COLA inaitwa cost of living adjustment, wanakuongezea pale. Kuna kitu kingine kuja kuongeza hardship pay, wanaongeza pale. Kwa ukiongeza papa papa hizo percentages, na kila nchi ina hardship, kwa sababu ni Afrika, hakuna Walmart, hakuna sijui nini, obviously wanakuongezea hizo percentage. Kwa kuna zile pale, kwa unaweza kujikuta unagonga mpaka karibia laki.
Kwa mwaka.
Ukiondoka pale, wewe una mtoto, kwa mfano kwa Tanzania, up to dola 25,000 school fees in Tanganyika, sijui ile pale atasomeshwa.
Wow.
Kama anasoma college Marekani, atakuwa kila likizo anapewa flight ticket go and return nchi unayokuwepo, na anasafiria diplomatic passport.
Wow.
Ukiondokana pale nchi utakayokuwepo, kama una mtoto mmoja ni nyumba ambayo inakuwa 2 bedroom, una watoto watatu nyumba 3 bedroom, 4 bedrooms, whatever, iko full paid, kwamba hutolipia bili ya maji, ya umeme, bili ya nani, sijui ya gesi ya kupikia, vyote viko paid, mlinzi iko pale, everything covered. Na nyumba unakuta kila kitu kipo, sijui kochi la kulalia, la kukaa, sijui kitanda, vyote viko pale. Ni bili ya simu wewe na chakula.
Wow.
Kwa mimi naambia hiyo ni njia nyingineyo. Kwanza moja, ku travel around the world.
I know.
Pili, kuwapa experience your family.
Alafu wako, yeah,
Tatu, una save a lot. Kwa sababu mimi nikienda kule, mfano kama nimeenda, mfano kama naenda kufanya kazi, mfano kama Malawi, unapokuwa Malawi, maana yake ni kwamba hapa ningekuwa Marekani ningelipia nyumba, ningelipia hizi bili. Nikifika kule mimi ni bili ya chakula na bili ya simu na local transportation, lakini chakula mimi natokea Afrika. Kwa mimi nikinunua chakula na unaona kwamba kwanza ni cheaper, lakini natokea kule.
yeah.
Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kuangalia. Kwa hiyo kitu ambacho na encourage watu ni watu kuangalia opportunities za kufanya kazi overseas, kama nani federal jobs kufanya overseas.
That's nice.
Unaona? Kwa mfano kuna kazi imetangazwa ilikuwa pamoja imesha deadline yake ilikuwa ni mwezi wa, ilikuwa ni tarehe 6, ilikuwa tarehe 26 Januari, lakini wametangaza nyingine kuwa kwenda kuwa unataka ma physician, yani mtu ana masuala ya medical doctor, ma physician kwenda kufanya kazi overseas, kuwa kuna tibu madiplomat. Mshahara wake dola 170,000, hiyo ni excluding bonus ya dola 36,000.
Yeah, uh-huh.
Alafu na mambo mengine nyumba, si makolokolo. Kwa hiyo ukipiga mahesabu mtu akagonga nani 250,000, alafu naishi developing country mfano. Hata kupelekwa kukaa Italy viko covered.
Alafu hauhangaiki sijui kulipa rent au mortgage mambo gani yani. Ah,
Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho ni opportunity nyingine ambayo immigrants waziangalie hizo opportunities.
wow.
Zipo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiria kitu kama cha namna hiyo hapo kwamba kufanya ile quick way ya kuretire inabidi niende overseas kama diplomat au niende kufanya kazi katika federal job overseas, ni miaka 5 tu.
Yeah.
Maana yake ni kwamba miaka 5 nitalipa mortgage yangu yote na nitakuwa na hela ya kuanzia maisha yangu nikirudi.
Then maisha mengine yanaendelea.
That's nice. That's nice.
Unaona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo mimi naviangalia haraka haraka, kwa sababu obvious tumechelewa mambo mengi kufanya investment nini. Kwa hiyo nimeangalia what will be the quicker way ya kusema kwamba niweze ku invest aggressive, lakini sasa nimalize na mortgage yangu kwa haraka.
That's true. That's good. Wow, asante. Nilikuwa sija kufikiria hivyo.
Yeah. Kwa hiyo naweza nikakuforwardia hizo baadhi ya kazi uziangalie zinavyokuwepo.
Okay.
Unaona? Yeah, you can think about it. Vitu vya namna ile pale, ujua procedure zake. Unaona? Na yeah.
Nashukuru sana. Hizo ni vitu vizuri vya kunani kufuatilia vitu kama vile, kwa sababu kama umekuja huku umekuwa nani, tumia hizo benefits, why not? Changamkia, lazima tuchangamkie fursa, tusizoe
Ndio hivyo. Yeah, kwa sababu mimi nisema kwamba kuja kuwa raia wa Marekani, sita kuishia raia wa makaratasi, but I have to go to the highest peak of the ladder.
kukaa.
So one day, maybe 2028, I might run to become congressman. I don't know yet.
Never know.
Yeah. Oh, lakini
Baba yangu nataka hiyo. Yaani hiyo my dad's dream. Oh, mimi nataka uje kuwa ni uko pale mbunge si nani na baba la Marekani au akasema huyu mzee.
ule wa Afrika na ule lazima uende na uchawi, uongo, nini, mbombo nyingi. Yeah. Tapiga wa hapa hapa au unagombea umea.
Hivi inawezekana kuwa Congress nani wakati wewe nani wewe ni mgeni eh?
Yeah, kwani yule Msomali nani si alikuja kama mkimbizi hapa.
Ndio wageni. Ah, that's my
It is possible. Mimi na longolongo zangu zote zilishindwa kugombea jamani.
Eti jamaa, lakini kweli ndo tunaanza kusema namjua.
Uzuri wa hapa tofauti na Afrika, Afrika lazima una hela ya kuanzia. Hapa watu wanakuchangia. Kwa mimi na hasara gani?
Yaani kweli
I have nothing to lose.
donation tu hapo. Yeah, you just try. Ukishinda basi you don't give up. Kama Trump ameweza, utashinda.
Ndio hapo. Nikishindwa nimeshakuwa maarufu, ningetafuta kazi nyingine, itakuwa kuwa public nani, kazi nyingine pale napata. Kwa sababu nigombea congressman, kwa nimejenga network, kama ni biashara, kama ni nini.
Inakupa
One step to, yeah.
network is worse than net worth.
Yeah.
Yep, network ni kitu hata mimi nimekuja nimegundua network bwana. Network bwana ni kitu cha muhimu sana. Network. Yeah. Kwa hiyo da isema. Asante, asante sana. Hayo wanaita bongo madini hayo. Hayo madini.
Swali lingine kwangu.
Ah, sorry, kama how nani future ya watoto wako kwenye my college savings, vitu kama hivyo, like ake ndo tushakuwa wazazi tena.
Yeah. Hapo naweza nika-agree kwa upande wangu, na mimi mwenyewe nilikuwa na weakness hiyo hapo katika kuhakikisha kwamba kwanza kufanya hizo highest level of savings za mazingira namna ile pale, lakini ndio maana nimeamua kutafuta aggressive way kwamba kitu cha kwanza lazima niende overseas. Maana yake ni kwamba nitakuwa na uwezo wa kuweka hela kubwa kwa wakati ule pale, unaona.
Yeah.
Alafu kitu kingine ambacho nataka kukifanya nikienda overseas for 5 years, kwa sababu in the next 5 to 6 years Benedict ndio atakuwa anamaliza high school kujiandaa kwenda almost kujiandaa almost miaka 6 ijayo kwenda wa saba anajiandaa kwenda chuo. Kwa sababu anatimiza next week anatimiza miaka 10. Kwa hiyo na unajua na miaka 7 mbeleni, kwa hiyo na uhakika ndani ya miaka 5 6 nikifanya aggressive saving, hiyo namba moja. Mbili, najua how to get scholarships ambao naweza kumguide kwenye hizo procedures, hizo steps. Lakini kitu kingine ni kwamba nimeanzisha YouTube channel ya watoto ambapo nikienda Afrika kuna mtu ambaye nitamhire, huyo mtu kazi yake itakuwa ni kucreate content kwa niaba ya channel ya watoto, kwamba mfano kama kina Ryan wale wanakuta wanacheza nini. Kwa hiyo mtu kazi yake ni kurekodi tu wale watoto. Kwa hiyo ni kama videos ya kufa mtu wanaenda kucheza, sijui wameenda kwenye mbuga za wanyama, sijui watoto leo wanacheza sijui na toy gani wameona, sijui wamechukua wanaenda kuwapa chakula bata, sijui wanaenda kufanya, wanaenda kufunga mbuzi sehemu. Hizo video zote za nusu saa sijui dakika ngapi nitakuwa nazi upload. Kwa all the income ambayo inakuwa generated kupitia kwenye YouTube itakuwa direct ni college saving ya watoto wote. Itakuwa kwa hiyo ni kitu kama cha namna ile pale ambao kingine ambacho nakiangalia.
That's nice. That's good idea. Yeah, mimi sijafanya hiyo aggressive. Nishakuwa nafuatilia sina nini, wanakwambia kuna ile college fund ya watoto inaitwaje sijui ile nini nazifuatilia, but I'm like, ah, sasa kama sikuenda college ina maana hela yangu inaenda wapi? You never the future watoto wako wanakuja na nani, anaweza akasema, ah, mimi sitaki kwenda college lako sasa.
Yeah.
Yani I'm like,
Alafu kuna Jumamosi hii, kesho kutu Jumamosi hii, hiyo DICOTA ambayo ni association ya kuna nani wanafanya, kuna webinar sasa, kuna watu ambao ni wataalamu wa masuala ya how to apply the college fund kupitia hizi federal grants international system. Kwa kuna majamaa ambao ni wataalam ambao wana present, ni Watanzania, wanaelezea hiyo. Takutumia link ya invitation, ni just unaingia tu kwenye ni Zoom na kuangalia. You have nothing to lose by learning from them, ambao
Na mara nyingi unakutaga kama watu wa diaspora wanakuja na Zoom meet, anakuambia saa 5 asubuhi, alafu ndo hapo umetoka kazini usiku,
ya, na hapo itakuwa ni mida hiyo hiyo, kwa sababu si wana sijajua, I mean, sijajua kwa nini topic zinginezo ambazo typical ni za sisi wa Marekani, ndio tulikuwa Marekani, kwa nini tunazifanya asubuhi?
wanatumia time, alafu asubuhi ya
Sababu kuna masaa mengine tunaangalia saa, kuna topic zingine zita okay, tuna compensate masaa ya Afrika, lakini hiyo ni point nzuri. Kama topic ni typical ni grant kwa watu wako Marekani, obvious wazi na watu wenu wako hapa.
especially weekend wafanya at least hivi evening. Sasa unafanya asubuhi saa 5 Jumamosi, amka ndo unajua mtu wake ushafanya kazi weekend, unaamka yani time zile time zinakuwa yani da I wish ama hiyo I think nilikuona wewe niliona jina lako, I think si ilikuwa asubuhi, na hiyo mimi usiku nimefika nyumbani saa 3 najiandaa niseme nikae saa 5, siwezi kukaa macho tena saa 5, mtu unakuwa ushachoka, ni mara nyingi inakuwa time.
Yeah.
Oh, kitu ambacho kuna mtu alinishauri kwenye mambo ya naniwa, na kuna mtu mwingine alishaniambia anafanya kwenye mambo ya stocks. Unachukua stocks unanunua kwa ajili ya watoto.
Yes.
Mwenyewe kuna stocks ambayo nishamchukulia Alex, najua hizi sizigusi, najua hizi na za kwake, itakapo 10 years whatever, akiwa college inakuwa ina hiyo pesa ni ya kwake. Nishamchukulia na kidogo kidogo naendelea kuongeza. Kwa hiyo najitahidi kusema kwa kitu, baadaye ikishafika time ya college nisije ikawa surprise what.
Alafu kitu kingine ni kwamba yes, tunasema tunaenda masuala ya college, lakini katika maisha tunazidi kwenda, the value of college inazidi kudecrease. Kwa nini nikalipe obvious kama kuja kumtoto kuja kulipa dola 100,000, 150,000, 200,000 kwenda kusoma mfano political science ambao vitu vyenyewe nikavisoma kwenye internet?
Unajua kitu that's a good idea. Unajua sasa hivi kama mambo ya IT. Nasema oh, mwanangu akasomea IT. Unajua mwanangu sasa hivi anajua mambo ya IT kuliko yani I'm like what? Unajua kipindi kile na nani tunaenda namwambia tunaenda Disney. Alinimind kisa kumbe alikuwa amesha create program yake ya game. Ana create game mwenyewe. Imagine elimu ya IT hana. Yaani watoto ni kizazi cha sasa hivi, yani wanakwenda fast kuliko
Kwa hiyo ndio kitu kama cha sometimes value ya kwenda kwamba okay sawa, ndio maana kuna certification kwamba huna haja ya kuwa na degree ya IT wakati naweza nikasoma certification Cisco au kujua kama, ndio maana kwamba Google au hizi Apple nini wanakwambia bwana, Yesu nataka mtaalamu wa kutengeneza apps.
yeah. So lazima.
Kwa hata mtu mwenye cheti cha ambao ukienda kusoma bachelor degree umesoma English, umesoma math, umesoma, unajua kutengeneza app. Aliotengeneza WhatsApp kaishia high school.
Mi kitu kimoja nachomshauri mwanangu mpaka leo nilikuwa naongea naye, I want you to be your own boss. I want you to do better than me. So no, si mambo ya shule sana, no. Mimi nataka wewe by the time ule unakuwa umemaliza college au something or high school, unakuwa na ile mindset kwamba you know what, I don't want the white man to write me a check. Nataka mimi kama I want you to write them some checks, like you own your own business.
Yaani mimi kama ningekuwa ni mimi kama na uwezo huo ni kwamba mtoto akifika katika level ya tuseme kwamba ya umemaliza high school, kama bado hajamachua vizuri, basi aende community college mwaka mmoja miwili pale, then ile ambayo nimesema kama imefika kama 100,000, hii hapa, this is your what you want to do, give you a proposal how you manage, then I give you to start. That's how you operate.
Yeah, kwa sababu hapa baba kusema kila siku unaenda kazini unarudi una clock in clock out 5 p.m. Maisha gani haya? Sisi acha tumekuja tunahangaika lakini wao wawe na maisha mazuri kuliko sisi. Unaown kampuni yako, unakuwa yani tuna set up kwenye that kind of mindset. Mimi namwambia kwa sababu mimi nataka uje kuwa wewe una biashara yako. Kuna kipindi fulani aliniambiaje eti naambia tuko tunatoka na New Bahamas. Maana nilienda nikaacha gari airport, nikaenda kule nikachukua gari airport sana drive back nyumbani. Tunapiga story. Ndio sijui mwalimu alikuwa ananiuliza siku moja tuliza kazini shuleni, what do you want to do? Nikasema I want to be a plumber. I'm like, what? I'm like, what do you mean you want to be a plumber? I'm like, akaanza kucheka. I'm like, are you crazy? What people was like, why? What's wrong? Alafu yuko mwenyewe yuko simple. What's wrong with that? I'm like, that's a dirty job. Akasema, Mommy, it's any job. I don't care to get dirty. I'm like, uh-uh, not my child. Unajua kibongo. Like, imagine my friends are asking me, what does your child do? What am I supposed to say?
Ah, you know, I'm like, I cannot say that. You know how much they get paid? I'm like, I don't care about that one. But yani tunajali. I'm like, no, my child. I'm like, nakulipia private. Yani alafu mwisho unakuja unaniambia tunakuwa plumber. Boy, you better think better than that. Nikamwambiaje? The only way nitakuallow kama that's what you want, you have to be a business owner of the plumbing company, but you're not gonna work for them. I'm like, I can't believe hivi naye alikuwa anacheka. You go, okay, I guess you're not gonna allow me. I'm like, no, I'm not. I'm like, no, you're not gonna be. I'm like, if you wanna be that, then you gonna. Then baadaye akaja kuchange sasa kwenye interest mambo ya IT. Like, oh, thank God. Okay. Kwa hiyo so far naona anaelekea vizuri, kama mfano hivyo IT. So, alianza kwenye mambo ya video games. Unajua mwanangu ni game game game, niko mimi nabisha na yani napinga napinga. Akaja siku moja kulikuwa na wakati wa third grade I think or huko lower grade. Unajua aliandika poem kwenye shule zao, wanaandikaga poem wanazisend.
Yeah.
Then ile poem yake ikachaguliwa kwenye Library Book of America.
Wow.
Mwanangu ana kitabu, ana poem kwenye nani, yani kianiki kwa poem mambo ya video games. I'm like, really? Basi nikasema, wow, but at least man, he did something. Alafu mwenyewe like simple tu. I'm like, man, that's a big deal. Mpaka nikachukua na copy nayo copy hapo. Then bado anaendelea endelea na game na game. Then last year ndo anakuja na hii, ana create program yake ya game. I'm like, what? Ana create his own game. Like zile games like Minecraft na nini, mtu anai create afu ndo watu wanacheza.
Yeah.
Sasa yeye ndo anai create one, sasa anatengeneza character hivi na hivi na marafiki zake. So I'm like, whose idea was this? Like, my idea. I'm like, so it's your idea to make it? He's like, yeah, I'm the one who came up with the idea and everything, and I hire my friends to work for me. Yeah, I'm like, you mean you don't have money? How do you pay them? Like, I pay them. Sababu saa ingine, okay, wana, mama, can I have $5 to buy this big V-Bucks? So kumbe zile anakusanya, alafu wenzio wanaofanya kazi tena ndo wanawalipa hivyo. I was like, wow, that's good. Kwa hiyo tayari ana ile mindset kwamba anataka to be a boss. Nikamwambia that's good. Now unawanani umewaajiri wazungu. So unaona, so that's what I want.
Sasa umeajiri wazungu na nikumbusha nilipokuja Marekani mara ya kwanza. Ukikutana mzungu ananiomba naomba change, nampa senti 50. Thank you sir. Afu nilikuwa mjinga. Ah! Nikasema hiko ndio equality kwamba na wenyewe kumbe maskini wapo.
Alafu ati kibongo bongo, alafu kitu kingine wa bongo tuna mambo ya ajabu. Yaani unamwona pesa. Mimi kipindi kile niko na yule Mzanzibari. Siku moja mjomba wangu akaniambia, yaani wewe Edna umetoka Marekani, umetoka Tanzania umeenda Marekani kote huko. Eti unakuja na una date Tanzania mwenzako. Wazungu wameisha huko.
Ni ile concept kwamba wenyewe kwamba hajui kwamba kuna wazungu wamechoka mpaka wanamuonea huruma.
Eti wamechoka kuliko hata sisi.
Yeah.
Yaani mindset zetu, yaani Watanzania tunatakiwa tubadilishe nani zetu. Like kama mfano pia unapata opportunity, wengine unakuta mpaka wanakuambia mtu haendi shule. So I'm like, really? Yani, like wengi unaambia kwa nini usiende shule ukafanya hivi? Ah, yeye ameshaenda kazi yake viwandani, paycheck yake kila wiki anaenda kununua Jordan za dola 200, 300, usharizika wenyewe. That's it, ndo maisha haya. Sema watu bwana. Yaani tukija Tanzania ndio maana wenzetu wakopo wanatuacha. Yaani wakopo wanatuacha vibaya mno. Mtu anakuja anakwambia 5 or 10 years I need to have this. And serious wanafanya hivyo. Sisi tuko tunaona.
Unakuta kwamba toka angalia kama watu wanaoni vitu vya hatari, yani kwamba hivi huyu ni Mwafrika mwenzangu na amekuja pa maybe 7 years ago.
Exactly.
Unakuta wanaoni hoteli labda wawili watatu wamejikusanya wamejenga hotel au wanaoni Starbucks kadhaa, yani wa franchise. Lakini sisi tumekaa kupiga box. Ukienda ukifanya kazi kwenye ofisi fulani unaambiwa, kuna ule msemo unasema kwamba muha mpe cheo mshahara toke. Ndio Waswahili.
Eti cheo wa Tanzania. Eti wewe
Bwana mimi pale ndo supervisor. So what?
kitu kingine hicho. Mimi nilikuwa na rafiki yangu Mkele, tulikuwa tunafanya naye kazi pamoja. Tumenani wote, tumemaliza shule wote, degrees are the same, lakini yeye hana bachelor, ana associate, lakini RN. Title ile. Supervisor, unit manager. Mimi mpaka mwanangu siku moja akaniuliza, "Mami, mbona wewe?" Nikamwambia, no, mimi I follow the money. Kwa sababu yeye si an unit manager, wanalipaga mishahara. Sisi huku sisi ndio nani ndio Ndio bosi wetu, tunalipwa kwa masaa. Ikiwa wanahitaji mtu, mimi napiga, naenda naambiwa, "Oh, we need somebody desperate, bonus $200." Naenda napiga masaa yangu overtime, alafu napewa bonus dola 200. At the end of the year mimi natengeneza more than yeye. Yeye anaweza kuwa na put more hours, lakini analipwa mshahara. Ukisha mfano unalipwa dola 5,000 kwa mwezi, anaona da, 5,000 kwa mwezi, alafu unakuwa boss na ofisi yangu.
Yeah.
Mimi naweza kaa nalipwa labda, yeah, kipindi hicho nilikuwa nalipwa dola 20 ngapi? Dola 24 kwa saa. But cha kushangaza, at the end of the year nili make more than huyo person, a lot more.
Kwa sababu wewe ukipiga, wewe uangalii cheo.
Kabindi mwambie ndio maana yangu hivyo mwanangu, I follow the money. Mimi sihangaiki na mambo ya title. That's how I am. Unanipa kazi hata pale nilipoenda sasa hivi anauliza, hivi ushawahi kufikiria kuwa DON? I'm like, why, you have a position? Oh yeah, kwa sababu sina bachelor's degree. Unajua kuna watu wengi hawanaga bachelor degree kwenye hizi.
Yeah. Yaani Marekani kwa ujumla elimu ya bachelor ni elimu kubwa sana.
Afu kibongobongo wanatudharau balaa, yani wewe acha. Anyway, hata mimi mwenyewe nilikuwa najionaga lakini kweli mimi ndo juzi nilikwenda, I'm like, hey, you have a bachelor degree? I'm like, yeah. Mpaka huyo bosi wangu hana bachelor, mimi nina bachelor, hebu imagine. Sasa nikafika pale, well, how much do you wanna get paid? Nikamtajia. Sasa si ninaringa sasa na bachelor. Huyo mwenyewe resource kaiangalia kwa akasema ngoja nikaongee na bosi mkubwa, maana hela nataka nyingi. Wakaenda wakapiga nani nani we, ikarudi imepunguzwa dola 4. I'm like, no, at least ongeza ifike fika fulani. Ah, sasa hivi naringa na elimu yangu na experience. Mbona walinipa hela nzuri mpaka wa like, what? Wanaweza kutoa hela nzuri hivi? Ngoja next time nagomo. Kitu kingine hapo hizi kazi zetu. On top of that, baada ya 90 days inaongeza, wanakupa raise. Then hapo hapo nilipoenda sasa hivi kazini, unapewa bonus dola 7,500, napewa bonus baadaye. Alafu na kazi yani nakwambia jamani, kama kusoma nursing, someni nursing. Someni nursing. Kwa sisi manesi, kama mtu uko serious kufanya kazi, kutengeneza dola 100,000 kwa mwaka mbona ni easy tu. 100,000 kwa mwaka easy.
Yeah.
Mimi wakati naenda shule ni kwa dola 80,000 kwa mwaka natengeneza. Hapo na naenda shule. Sasa imagine sasa hivi mwaka jana sijaenda shule sasa. Subiri. Nakwambia nesi kusema kweli, japokuwa it was not like my first need, like mwanzo sio nataka kuwa na like, nashukuru Mungu nimeenda hiyo direction. I can do a lot kwa nani, kwa sababu masaa yapo, japo even hasa hata kipindi hichi cha crisis ndo unakuta unalipa dola 100 kwa saa, dola 70 kwa saa. Like wow. The first time nilipata dola 70 ngapi kwa saa ilikuwa mwaka jana Mother's Day. Na mahali nilipika kwa agency. Ilikuwa hiyo siku ilikuwa dola 50 na kwa saa nimeenda. Then I call off mtu. Sasa mimi niko hapo. Weekend ilikuwa, "Edna, do you want to stay over?" I'm like, what? I check kwenye app, dola 75 kwa saa. And I'm like, is this real? Yes. Nikaclick, crap. Nikasema amka, nikapiga simu yangu kusema, oh, shit, nimesahau. Alex, nimeambiwa ni stay over mpaka saa 5 usiku. Lakini wana mwanangu, maybe that's good money mama, you stay. Mwanangu.
Mtoto wa Mchaga ni Mchaga.
Asubuhi nitoke mchana. Sasa nao then wametoka call off, wanahitaji mtu mwingine, kwa hiyo nipige 16. Mwanzo ilikuwa dola 50 na then hiyo jioni ya nane dola 70 na namwambia mwanangu, kwa umekaa nyumbani muda wote mpaka saa 5. Akaniambia, mami, sure, you stay, that's good money. Kaambia good. Nika stay over. Saa 5 nimerudi nimechoka, lakini najua dola 70 ngapi kwa saa inakuja hapo. Masaa 8 kwa dola 70 ngapi kwa saa. Hela nzuri jamani, hela nzuri. Kuna pesa. Kwenye health field kuna pesa na uhakika wa kazi. Yaani japokuwa watu wanalalamika huku wana struggle, masaa yetu hayajawahi kupungua. Ndio na kwanza inazidi kuongezeka.
Alafu advantage nyingine kwenye medical field, kama huna green card ni rahisi kupewa H1 visa na ni rahisi vile vile kuwa sponsored kupewa green card, na hasa kwenda katika majimbo madogo.
Yep.
Kwa mfano, let's say umeenda Wyoming, South Dakota, North Dakota, obviously wanakusponsor.
Oh. What? Yeah. Hata Alaska huko.
Hey, hey, I mean, in the end tunachukua green card.
Hata kuna huyu msichana nilikuwa nimesoma naye Marekani mweusi hivi. Tumesoma naye pamoja. Sister in law wake alitokea Belize. Amesoma unesi, akawa anafanya agency nursing na ana travel nurse. Travel nurse nayo inalipa jamani. Travel nurse inalipa.
Yeah.
Siwezi kwa sababu nina mtoto. Bali ningekuwa hivyo nani, au kama ningekuwa na mtu nimekuwa naye namwacha nyumbani, mimi napiga masafa, ningefanya. Sasa yule dada akafanya hivyo, akajisomesha, akasomea nurse practitioner, akaitwa huko wapi? Huko ambapo kuna Mexico, Arizona.
Yeah.
Yani ofa aliyopewa wanamlipia loan yake yote ya shule kwa kazi.
Wow.
Yep. Yani kuna sehemu nyingine yao ukisema sasa hivi ngoja niende nikafanye sehemu fulani. Kama mimi mfano niseme nataka niende Alaska sasa hivi. 5 years loan yangu ya shule inalipwa, nitakuwa nimekusanya mapesa. Unajua ile opportunity kama hizo zipo sana, zipo sana. Lakini no, wengine kama sisi waoga au kwa sababu ya watoto, kwa sababu unajua mimi ni single mother. Sasa naweza kufikiria nikienda mtoto, alafu mtoto mwenyewe ana right na baba yake, baba yake anatia ngumu, useme muhamishe mtoto state nyingine. Yaani sababu vitu vingine vinanirudisha nyumba, lakini napambana kwa sababu ya mtoto. Unajua ukiwa at least ukiwa na mzazi ambaye ana ushirikiano na wewe, mambo yanakuwa mazuri sana. Lakini mzazi mwenzangu hana ushirikiano na mimi aisee. Nadhani bado ana ile hasira, anataka nirudishe nyuma na mimi sitaki, naendelea. Yeah, lakini kama ingekuwa sio hivyo, ningekuwa mbali sana. Lakini namshukuru Mungu, everything happened for a reason.
Yeah.
Na inanifanya mimi najifunza nisije nikafanya the same mistake. Ndio maana unakuta watu, kwa nini usizae? Una wewe pesa unayo? Nikamwambia nyie acheni tu. Pesa ninayo, lakini kuna vitu vingine unafikiria ukifanya hivi inakusaidia nini, inakurudisha nini. Kwa hiyo I'm like no.
Yeah.
Na mtoto Mungu amenijalia, hata kama ndo basi ndo atakuwa huyo mmoja, ndo huyo mmoja. Siwezi kujilazimisha mambo mengine eti kwa sababu fulani anasema oh, mbona uzae? Hata mimi wazazi wangu. Kitu kingine kile kama hivi bachelor anaonekana, unajua bachelor mwanaume tofauti na mwanamke. Sasa yes, ndio niite bachelor, hata sijui niite. Wanawake kama tunadharaulika fulani hivi, watu wanataka wakuone umeolewa. So for what? Kama mimi juzi kwenye group kuna mtu aliniulizaje, Edna unaishi na nani hapo kwako? Nikamwambia na mwanangu. Je, mwanaume? Sasa nikamwambia no, siishi na mwanaume. Unajua kaniambiaje? Ah, kumbe kwa hiyo wewe muhuni tu. Niko what?
Hey.
Sasa vile nilivyosema hivyo, and I'm like what? Kwa sababu eti sina mwanaume. I'm like
Mwambie, muulize sasa Oprah anaishi na nani?
ndo hapo. Bongo tuna ile mentality za ajabu. Unajua yani bado. Yani kazi ya ziada inaita. Yeah, muhuni tu. I'm like what? I'm like what do you mean ni muhuni? Kwa hiyo unamaanisha mimi unataka niolewe, alafu unaenda unaishi maisha hauna furaha. Inakusaidia nini? Mimi sitaamua kuolewa.
Wanakuambia kufuta mkosi. Wabongo. Wabongo kile unashika mpaka manundu kila siku, anakomalia tu ile aweke tu status mtaani.
Na kuna watu najua kweli kweli wanateseka kwenye ndoa jamani. Mpaka nauliza why mnang'ang'ania? Kwa sababu ya status. Status, lakini wewe ndio unaishi kwenye yale mazingira, wewe ndio unateseka. Why you about what other people think?
Yeah.
Kama mimi ningekuwa nimenaniwa, nimekuwa nafikiria ningekuwa nishaolewa siku nyingi na ili mradi niolewe, lakini I'm like no, my happiness is, alafu kitu kingine cha muhimu ni mtoto. Sababu kitu kingine mtoto ndo ananimotivate vitu vingi sana, like man, okay, naweza nikamwona niolewe. Mimi labda ndo nafurahi. Je, what about mtoto? Huyo mtu je atampenda mwanangu mimi? Unajua nao kwa sababu saa nyingine unaweza kawa na mtu, kuna pia nani nileti mtu anashindana na mtoto.
Yeah.
Wakati huo mimi niko shule na study partner wangu naye alikuwa na watoto. Kwa hiyo tunakutana, watoto wanacheza, sisi tunaenda kustudy. Alikuwa anaona wivu. I was like, are you serious? I'm like, this is my future, man, and my child. Alafu nyingine tunapanga play date ya watoto. Oh, mimi nataka kuspend time na wewe. So what about my child? Kwa hiyo kule niache, nisimpeleke mtoto nani tu, mimi na yeye hiyo sehemu tulikuwa tunataka kwenda na mtoto, eti twende mimi na yeye na mtoto. I'm like, what? Ndio kuna vitu vingine hata havieleweki. Kwa hiyo saa nyingine kuna vitu nani, you know what? Sababu nikiolewa then what? Na title kwamba nimeolewa eti na mume, lakini ndani ya nani hauna furaha au una wako kwenye mambo ambayo sio fair.
Kweli kabisa.
Kwa nasema mimi nikamwambia, ah, niiteni muuni tu sawa, I don't care. Yeah, alinikwaza huyo kijana eti muuni. Nikasema sawa bwana. Hata wazee nao sometimes utaolewa lini? Sina nini. I'm like baba, hebu niacheni. No, maybe 2-3 years ago nilienda nyumbani, mdogo wangu alikuwa anaolewa. Mdogo wetu wa mwisho wa kike alikuwa anaolewa. Sasa hiyo siku nasafiri, baba akaniambia nataka niongee na wewe. Topic ndio hiyo. Sasa ndio huko tu mwenyewe mwenyewe mwanangu. So I'm like, hey, fine, baba, I'm like, I'm okay. Yaani si wao kuelewi kama vile you are happy.
Naambia mjukuu si yupo.
Eh?
Naambia si mjukuu yupo.
Vizuri kwa mwenyewe, sina like baba wala usijali. Hivi nawaambiaje? Unaona sasa kitu kingine sasa. Hizi hela vya leo kesho laki $1 nikiolewa unajua utakuwa vipati hivi. Wacha aanze kucheka. Leo ndo pesa ya familia tena. Hivi leo kesho na $100 sijui kanywa soda utakuwa vipati hivi. Akacheka tu. Mamangu na hivyo. Nataka mjukuu, sijui nikamwambia sijapata mtu kwa mjukuu. Kwani wewe hata una boyfriend au date? Nikamwambia mama, hata kama na date ndo nizae zae tu ili na mtu. Nikamwambia mchezo huo sitaki. Yaani bado ile mindset za Kiafrika bado ziko, yani mwanamke eti kuwa mwenyewe sio vizuri yani. Naambia hebu niacheni, mimi nasaka pesa sasa hivi. Mimi niko kwenye focus ya pesa sasa hivi. Akitokea mtu ambaye anakubali my lifestyle, tunakubaliana, anajua mimi napenda pesa na nini na dreams na nini, that's fine. Kama hamna mtu wa hivyo, I rather be by myself. Yeah. Ile chemistry.
Nikuuliza swali la mwisho ambalo linakuwa related na tunachokizungumzia masuala ya relationships na mambo mengineyo. Mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume na hasa katika masuala mazima ya haki kwa hapa Marekani tunapozungumzia women's right, men's right, hizo zote rights kwa ujumla, au relationship katika nyumba, ndani afanye kitu gani, kupika, kuosha vyombo, kuchange diaper, vitu vya namna ile pale, kwa concept imekulia Tanzania na hapa, wewe unaionaje kwamba sasa hivi unaweza ukarudi kwenye ile lifestyle uliokuwa unaishi Tanzania? Mfano uishi Tanzania, mwanaume unakuja nyumbani, unaenda kumpokea begi, kumvua viatu, maji umpelekea kunywa. How does that
Hiyo ngumu kusema kweli, sidhani kama nitaweza. Ndio maana hata mara nyingi wao wa Tanzania ambao kama nishawahi kudate yani hatuwezani, kwa sababu bado wana ile mentality kwamba mwanamke anatakiwa afanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani kama mwanamke wewe unatakiwa uwe hauna sauti. Sasa like mimi ninavyohisi, yani wanawake wa Kitanzania sasa hivi jinsi wanavyoishi wanateseka kusema kweli, hawana haki. Ndio maana yani ukisema mimi, yani ukisema hivi labda hivi mtu haja kutendea sawa, unaonekana wewe ni jeuri, kiburi, wakati ni haki yako. Vitu kabisa wazi unaona kama hii ni haki yako. Sasa ndio maana tunaonekana kama wengine sisi wahuni, kwa sababu sijapata yule mtu ambaye anarizika naye mimi. Lakini kule kibongobongo mwanaume ndio atakiwa arizike na mwanamke. Mimi no, okay sawa, unataka urizike na mwanamke unichague mimi. Je, what about me? Na mimi mwenyewe kuna vitu ambavyo labda na navyo au wewe una nini, siwezi. Kwa hiyo sema hiyo eti sijui ni nani, ni kama nitaweza maisha ile siwezi kusema kweli. Maybe that's why I'm single for too long. Siwezi. Sitaweza. Ni ngumu sana kwa sababu nishaona huku freedom ni na nini, mwanamke una haki, alafu ndio ukiangalia kule unakuta mtu labda ameolewa, mwanaume wake anachepuka. Wenyewe sasa hivi wanakuambia kawaida tu, wanaona kawaida. Ya kawaida tu unapata hapana, hapana, siwezi. Sasa hivi na mtu afu mtu anachepuka naona wazi afu nimwachie niko sawa tu. Hapana. Sitaweza, haya maisha hayo siyaweza ise. Ni ngumu. Na ni watu wachache sana, especially kwa hizi culture zetu za Kiafrika, wanaweza kuelewa vitu kama hivyo. Ndio maana I guess ndio wanasema watu wa West, I guess they can handle strong women, sijui hata sijui nisemeje. Yaani watu wa West wako more acceptable kwa mwanamke kuwa na voice yake na dream zake. Unajua tofauti na sisi wa Kitanzania. Unakuta hapo sasa unakuta watu wa Kitanzania wanalalamika, oh nyewe mnaenda mna nini na wapopo. Unajua kuna unasikia mambo wanani mnatuacha sisi kaka zenu huku mnaenda kukimbilia watu wa. Unasikia sana hizo, lakini una like sababu mwenyewe hamuelewi, like mtu kama ana dream zake na malengo yake, nyie mko more focus kumlower yule mtu, kumpull down, wakati mtu atakao msupport yule na nini. Kwa hiyo inakuwa kazi.
Yeah.
Wengi hawawezi kuhandle mwanamke ambaye ni strong. I guess wanaita strong, sijui niseme mwenye opinion, wanasema mwenye your own opinions. Unajua kama mimi sasa hivi mtu ananiambia oh jifanya hivi na hivi, excuse me, yani mpaka saa ingine najiulizaga najishtukia, but I'm like no, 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 that's my right. Unaelewa? Kwa hiyo mimi I have to have, at least I need to have a say tu katika relationship, ndoa nini. Lakini kwa Kiafrika mwanamke hana say. Kama wapo wachache sana, wanawake hawana say.
Siwezi, yani sitaweza. Nishakuwa na mtu, umeona, nishakuwa na mtu huko Bongo ana mapesa, oh, hii na hii, lakini like, excuse me, no, yani ni ngumu kwa kweli. And especially kitu kingine nisha experience, mwanaume mwenye pesa alafu ameoa Tanzania huko, da wale wanawake kweli wake zao naona wanateseka, sababu the man has the say. Mwanamke pale huna say sababu hauna pesa, sio unaelewa? Unakuta kuna wengine anaambiwa acha kazi, wanaacha. Hapo ndo unajua kweli hapo ni yani ni ujinga. Kama mimi nilikuwa na ndugu yetu aliolewa na mwanaume mwenye pesa na alisoma vizuri na nini, bwana akamwambia aache kazi, kwa mama nyumbani. Sasa na kioro cha mtema kuni, bwanangu ana pesa, lakini mtu hauna furaha katika nyumba, what's the point? Kisa tunasema eti na mume mwenye pesa, hata huna uhuru na ile pesa, yeye ndo akupangia matumizi. Naomba hela ya kusuka mume wangu, akwambie haya au yani, okay sawa au sio, akwambia nyoa nywele, unapendeza ukiwa umenyoa. Hela huyo utafanyaje? Itabidi unyoe tu. Hapana, maisha hayo siyawezi, magumu sana, ni magumu. Labda ningekuwa kule sijakuwa exposed na huku, maybe I would be like, oh, maybe that's okay, but now no, it's not okay. Yeah, it's not okay.
Mimi kwanza napenda kuchukua fursa hii kusema asante sana, asante sana kwa kupata kushiriki katika mjadala huu. Naamini mjadala huu utakuwa ni msaada mkubwa kwa blueprint kwa mtu anayekuja au ambaye yuko hapa anataka kuangalia jinsi gani ya kufanya maamuzi ya masomo, profession, investment, retirement, vitu vingi kadha wa kadha vinaweza vikamsaidia.
Kweli.
Na very soon tutafanya tena tutafanya arrangement ya kufanya interview na kwa lugha ya Kiingereza ili watu ambao hawajui Kiswahili na wenyewe waweze kupata fursa hii hapa.
Tujitahidi na kinge chetu tutajitahidi.
Itaenda vizuri, usiwe na wasiwasi.
Na mimi nashukuru kwa kunipa hii fursa.